Uso wako
Is all I see.
ndio pekee nauona.
God bless you, Brother Vernon.
Mungu akubariki ndugu Vin, rafiki wa thamani na mtumishi wa Mungu.
Let's lift our hands and sing it once more.
Hebu tuinue mikono yetu na tuimbe tena.
Lord,
Bwana,
hallelujah.
haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It's all I see
Uso wako ndio pekee nauona,
when
na wakati macho yako yako juu ya mtoto huyu,
your grace abound
neema yako inadumu kwangu.
to me. Let's just bow our heads to pray.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu kwa maombi.
Almighty God, with gratitude and thanksgiving, we stand in your great august presence here this evening.
Mungu mwenye nguvu, kwa shukrani na heshima tunasimama mbele ya uwepo wako mkuu jioni ya leo.
We're so grateful, dear God, for this opportunity to come and gather together like this.
Tunashukuru sana Bwana kwa nafasi hii ya kuja kukutana pamoja namna hii.
And Father, knowing that your divine presence is already here among the people,
Na Bwana, tukijua kwamba uwepo wako uko tayari hapa miongoni mwa watu, kwa sababu uliahidi kwamba walio watatu wakusanyika hapo kwa jina lako utakuwa katikati yao.
because you promised that where two or three is gathered together in your name, there you are in the midst. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Father, we so appreciate your faithfulness in the promises which you have given, that you have taught us and proven to us time and time again that you are so reliable, Lord.
Bwana, tunashukuru sana uaminifu wako na ahadi zako ulizotupatia. Umetufundisha na kuthibitisha tena kwetu sisi kwamba wewe unategemeka Bwana.
You are so dependable. You can be trusted, Father.
Wewe unaweza kutegemewa, unaweza ukaaminiwa Bwana.
Oh, God, that we will come expecting, Lord, to meet you.
Ee Mungu, kwamba tukija kutarajia kutana na wewe Bwana, uko pale.
You are here, Father. And Lord, this evening we look to you.
Bwana, jioni ya leo tunakuangalia wewe.
We turn our eyes upon you this evening. And we pray, Father, your great Holy Spirit.
Tunaelekeza macho yetu kwako jioni ya leo. Naomba kwamba Roho Mtakatifu mkuu, Bwana, unamjua kila mmoja wetu hapa kwa majina.
Lord, you know each and every one of us here by name. You know what we have need of.
Wewe unajua tunayohitaji.
You desire that we will be here, and you chose here, and you made it possible for us to be standing here in your presence this evening.
Tuna shauku kwa watu hapo utakuwa hapa na utatukaribisha kwako. Umefanya iwezekane kwamba sisi tuweze kusimama mbele ya uwepo wako jioni ya leo.
Almighty God, we say, unto us, Lord, according to thy word.
Ee Mungu mwenye nguvu, na iwe kwetu sisi Bwana, kulingana na neno lako Bwana.
Speak to us this evening, Father, in a clear voice.
Nena kwetu sisi jioni ya leo Baba, kwa sauti iliyo wazi.
Lord, may your word be made such a reality in our hearts.
Ee Bwana, neno lako lije kwa uhalisia huo mioyoni mwetu.
May it bring such a living faith, Lord. May it bring such a personalized revelation to each and every one of us.
Ilete imani iliyo hai, ilete utambuzi wa kibinafsi na ufunuo wa kibinafsi kwa kila mmoja wetu Bwana.
That, Lord, your will, your purpose for our lives will be made so clear that we can know how to walk, Lord, how to serve you, how to carry out your will in this hour.
Ni kwamba kusudi lako katika maisha yetu itakuwa dhahiri kabisa, na kama tutajua jinsi ya kutembea, namna ya kutumikia na namna ya kujiendesha wenyewe katika neno katika saa hii.
May you grant it this evening, Father.
Jalia jambo hilo jioni ya leo Baba.
We thank you and we praise you. And we look to you this evening that you will do exceedingly abundantly above all that we can ask or even think.
Tunakushukuru, tunakusifu na tuangalia wewe Bwana jioni ya leo Bwana, kwa utafanya kwa wingi zaidi ya yote ambayo tungeweza kuomba au kuwazia.
We thank you, Lord, to be here this evening with the people.
Nashukuru sana Bwana jioni ya leo kwa ajili ya watu hawa watu.
We thank you, dear God, for your servant. Lord, you've opened the doors of his heart and his home.
Nakushukuru Bwana kwa mtumishi wako Bwana ambaye amefungua milango na moyo wake na nyumbani mwake Bwana, hii kanisa hili Bwana, kutukaribisha, kujifikia tumekaribishwa.
Lord, for this church, Father, to welcome us and to make us feel accepted. We pray that you will bless him and bless the people in such a way, Father, that, Lord God, you will know that they have been visited by you, Lord.
Oh Bwana, tunaomba kwa mtambariki na kuwabariki watu katika namna ambayo Bwana kwamba watajua kama wametembelewa na wewe Bwana.
Oh, God, may you grant it, Lord.
Eh Bwana, jalia hilo Bwana, lolote ambalo watu wanahitaji jioni ya leo, ninaomba kwa uwepo wako, wa wema wako na rehema zako Bwana, kwamba watakuangalia wewe wakitarajia na kupokea kutoka kwako Bwana, na kwamba hawataondoka wakiwa wameshusha mioyo Bwana.
Whatever the people have need of this evening, I pray there be abundance of your goodness and your grace. Father, as they look to you, expect and believing, expecting to receive, Lord, that they will not go away disappointed. But Lord, you will give to them full pressing and running over.
Wewe utawapa kwa utimilifu, ukiweka ndani na kusindiliwa na kujaa.
We pray and we ask it believing in the almighty name of Jesus Christ our Lord.
Naomba mambo hayo Bwana, tukiomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Amen. Certainly want to greet you this evening in the precious, wonderful name of the Lord Jesus, and bring you precious greetings from Trinidad and from the saints there.
Tunawasalimu wote katika jioni ya leo katika jina thamani la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Na naitwa Salamu nyingi kutoka Trinidad.
And certainly look forward to being here a long time. And I'm glad that God made it possible for me to come and be with you.
Nilitarajia sana kuwa hapa kwa muda mrefu, na shukuru kwa Mungu amefanikisha uwezekane kuja miongoni mwetu, na natarajia hakika ya kwamba katika ibada chache tutazokuwa nazo pamoja, Mungu hakika atakuwa miongoni mwetu katika namna kibinafsi na kwa yote tunayohitaji.
And certainly looking forward that the few services we'll have together, God certainly will be in our midst in such a personal way to each and every one, whatever you have need of. We serve a great God this evening.
Namtumikia Mungu mkuu jioni ya leo.
Amen.
Amina.
Brother Edgar said we know each other.
Kama ndugu Edgar alivyosema, tunajuana mmoja kwa mwingine, nimjua tangu miaka 1981 naamini,
I knew him since back in 1981, I believe, and been together with him a few times preaching together, and I've certainly appreciated him.
na tumekuwa pamoja naye kwa mara nyingi tukihubiri pamoja.
You have a great pastor, you have a great church here.
Hakika namthamini sana, ni mchungaji mkubwa na ni ana kanisa kubwa hapa, na Mungu amempa shauku ya moyo wake.
And coming here, I certainly desire that God would give me something to say that can certainly encourage you and strengthen your faith and help you all in your walk.
Na mimi mtanipa kitu fulani cha kuweza kuwatia moyo na kuwasaidia katika imani yenu na kuwasaidia katika kutembea kwenu.
You live in a great place as well, a place that the whole world attention is focused on and have been focused on for a long time now.
Naishi katika mahali pakuu vile vile, mahali ambapo ulimwengu wote umeelekeza usikivu wake kwa muda mrefu sasa.
And when God would take a people and put them in a strategic place and give them such a ministry and such a measure of the word for a purpose.
Bwana, sasa hapo Mungu atachukua watu na kuweka mahali fulani maalum na kuwapa huduma aina fulani na kipimo fulani cha neno kwa kusudi fulani. Amina.
And when we understand that purpose and have confidence that God had confidence in us by putting us here and accept the responsibility to carry out the word.
Tunaelewa sasa kusudi na ujasiri ambao Mungu ametupatia ujasiri, kuna ujasiri kwetu sisi na kutoka mahali hapa na tunakubali majukumu ya kubeba neno hili.
Amen. I know that it's impossible for us not to see his presence and his power being made manifest among us, and him giving a witness in the region where he have chosen to place us.
Amina. Najua kwamba ni vigumu kwetu sisi kuweza kuona kwamba uwepo wake na nguvu zake zinadhihirisha miongoni mwetu, na yeye akitupatia ushahidi kwa mahali ambapo ametukusudia kutuweka pale.
Amen. Praise his wonderful name.
Jina lake lisifiwe.
Let us open this evening and turn to the book of Jeremiah, chapter 29.
Hebu tufungue jioni ya leo katika kitabu cha Yeremia 29.
We'll begin reading from verse 10.
Tutaanza kusoma kifungu cha 10.
The brothers was telling me to say, when we come together in combined meetings, we expect the minister to preach for 3 hours.
Wandugu walikuwa wakiniambia, anasema kwamba tukija pamoja katika mikutano ya pamoja tunategemea mhubiri ahubiri kwa masaa 3.
I said, well, that encouraged me very much.
Nikasema hiyo inanitia moyo sana.
Amen.
Amen.
Jeremiah chapter 29, verse 10.
Yeremia 29 kifungu cha 10.
For thus saith the Lord, after 70 years are accomplished at Babylon, I will visit you and perform my good word toward you, in causing you to return even unto this place.
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawajilia ninyi na kuitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha ninyi mahali hapa.
For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Maana najua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapatia mwisho mwema,
Then shall you call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you.
kuwapatia ninyi tumaini zenu za mwisho. Nanyi mtaniita mtakapokwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
And I will be found by you, saith the Lord. And I will turn away your captivity, and I will gather you from all the nations and from all the places to which I have driven you, saith the Lord.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana.
And I will bring you again into the place from where I caused you to be carried away captive.
Nami nitawaleta tena mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
What a wonderful promise.
Ahadi kuu jinsi gani!
A promise of redemption.
Ahadi ya ukombozi.
He says, after 70 years, which that is 7 decades, I will cause you to come back to this original place.
Anasema baada ya miaka 70 ambayo ni nyakati vipimo 7, nitawafanya mrejee kwa mahali hapa pa asili.
A promise of restoration, a promise of redemption.
Ahadi ya kurejeshwa, ahadi ya ukombozi.
Let's read a little more in Jeremiah chapter 32,
Hebu tusome zaidi tena katika Yeremia 32
verse 1.
kifungu cha kwanza.
The word that came to Jeremiah from the Lord in the 10th year of Zedekiah, king of Judah, which was the 18th year of Nebuchadnezzar.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 8 wa Nebukadneza.
For then the king of Babylon's army besieged Jerusalem, and Jeremiah the prophet was shut up in the court of the prison which was in the king of Judah's house.
Basi wakati huo jeshi ya mfalme wa Babeli ilizunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanja wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda.
Sake of time, we want to drop down to verse 6.
Nataka kwenda kifungu cha 6.
And Jeremiah said, the word of the Lord came unto me, saying,
Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia kusema, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako Atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue.
Behold, Hanamel, the son of Shallum, thine uncle, shall come unto thee, saying, Buy my field that is in Anathoth, for the right of redemption is thine to buy it. So Hanamel, mine uncle's son, came to me in the court of the prison, according to the word of the Lord, and said unto me, Buy my field, I pray thee, that is in Anathoth, which is in the country of Benjamin, for the right of inheritance is thine, and the redemption is thine.
Basi Hanameli mwana mjomba wangu akanijia ndani ya nyumba ya uwanja wa walinzi, sawasawa neno lile neno la Bwana, akaniambia, tafadhali ununulie shamba langu lililoko Anathothi katika nchi ya Benyamini, maana haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako,
Buy it for thyself.
ujinunulie.
Then I knew that this was the word of the Lord.
Ndipo nikajua kama neno hili neno litoka kwa Bwana.
And I bought the field of Hanamel, mine uncle's son, that was in Anathoth.
Basi nikanunua shamba lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 17 za fedha.
And weighed him the money, even 17 shekels of silver. God had shown him a vision that his uncle's son was going to come to him, telling him to buy the field.
Mungu alikuwa ameonyesha kwa ono kwamba mjomba wake atakuja, mwana mjomba wake alimwambia nunue shamba.
The whole country was besieged by the enemy.
Nchi yote ilikuwa imezungukwa na majeshi ya adui, nchi imevunjika vunjika.
The land was broken up. Jeremiah was in the prison.
Yeremia alikuwa gerezani, lakini akamwona vile Mungu alimwambia, akasema mtoto wa mjomba wako atakuja na atamwambia vile atakavyokuja, lini atakuja, na akamuonesha vile kile kitakachotukia, hasa hasa vile alivyomuonyesha, kwa sababu yuko katika ono sasa.
But then he saw exactly as God told him, his uncle's son was going to come, and what he was going to say to him when he come, he saw that taking place exactly like God showed him. So his faith became anointed because he was now in the vision. The vision was coming to pass.
Imani yake imetiwa upako, anaona ono lake ikitimia.
What a great thing that was for him.
Ilikuwa jambo kuu jinsi gani kwake.
Verse 9. So he said, I bought the field of Hanamel, my uncle's son, that was in Anathoth, and weighed him the money.
Kifungu cha 9. Sasa basi kainunua shamba lililo Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu,
The weight out. Even 17 shekels of silver.
akapima zile fedha shekeli 17 za fedha, nami nikaitia sahihi ile hati na kuipiga muhuri.
And I signed the deed and sealed it, and took witnesses and weighed him the money in the bank.
Nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha kwa mizani.
So I took the deed of the purchase, both that which was sealed according to the law and custom, and that which was open.
Nikaitwaa ile hati ya kununua, ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na ada, na ile nayo ilikuwa wazi.
So I gave the deed of purchase unto Baruch, the son of Neriah, the son of Mahseiah, in the sight of Hanamel, mine uncle's son,
Na ile hati ya kununua nikampa Baruku mwana wa Neria mwana wa Maaseya mbele ya uso wa Hanameli mjomba wangu, na mbele ya mashahidi wale waliotia sahihi hati ya kununua, mbele ya Wayahudi walioketi katika uwanda wa walinzi.
and the presence of the witnesses that signed the deed of the purchase, before all the Jews that sat in the court of the prison. And I charged Baruch before them, saying, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, take these deeds, the deed of purchase which is sealed, and the deed which is open, and put them in an earthen vessel, that they may continue many days.
Nami nikamwagiza Baruku mbele yao nikisema, Bwana wa majeshi ya wazee, Mungu wa Israeli asema hivi, twaa hati hizi, hati ya kununua na hati iliyopigwa muhuri, na hii iliyo wazi pia, ukazitie katika chombo cha udongo, zipate kukaa siku nyingi.
For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, houses and fields and vineyards shall be possessed again in this land.
Maana Bwana majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii.
He had bought the land.
Alikuwa amenunua ile nchi, alikuwa amenunua ile hati ya kununua, aitaka iweke katika chombo cha udongo, kwa sababu alikuwa anatarajia kwa wakati wa madai ya kile alichokinunua.
He had the deed of purchase. He wanted it put in an earthen vessel because he was looking forward to the time of claiming what was purchased. He knew at present he was only doing the purchasing work.
Alijua kwamba wakati uliopo ule alikuwa anafanya kazi ya kununua tu, lakini kuna wakati ulikuwa unakuja, itakuwa ni kazi ya kudai,
But there's a time going to come he'll do the claiming work. And there were 7 decades between the purchasing work and the claiming work.
na kulikuwa na miongo 7 kati ya kununua na kudai.
But he was so positive. He said, put this away, because when that time comes, we'll have to open up this deed to make claims.
Lakini alikuwa na hakika kabisa, akasema iweke katika, uiweke, kwa sababu wakati unakuja ambapo watafungua hati hii na kufanya madai.
Amen. He was looking to the joy that was set before him.
Amina. Alikuwa anatarajia furaha itakayowekwa mbele yake.
Let's look at verse 24.
Hebu tuone kifungu cha 24.
This is his prayer. He's praying to God now.
Sasa anamwomba Mungu sasa,
And he's confessing back to God in prayer. Behold, the siege mounds, they are coming to the city to take it.
na anakiri kwa Mungu kwa maombi. Anasema, tazama milima waliokuzunguka na wanakuja kwenye mji, na mji umepewa nchi kwa Wakaldayo, wanaipigania kinyume chake, kwa sababu ya upanga wako na njaa na tauni, na kile ambacho tumenena sisi kimetimia.
And the city is given into the hand of the Chaldeans that fight against it, because of the sword and of the famine and of the pestilence. And what thou hast spoken is come to pass. And behold, thou seest it.
Tazama unakiona.
And thou hast said unto me, O Lord God, buy the field with money and take witnesses, for the city is given into the hand of the Chaldeans.
Nawe umeniambia kwamba ewe Mungu, kwamba linunue shamba hili kwa fedha na uchukue mashahidi, kwa sababu mji umepewa kwa mikono ya Wakaldayo.
He said, Lord, look at the siege mounds.
Anasema Bwana, tazama jinsi walivyozunguka, tazama jeshi kila mahali, lakini umeniambia ninunue nchi, na tayari nishatoa unabii kwamba utakuwa ni miaka 70,
Look at the armies all over. And yet you tell me, buy the land. Yet I already prophesied it's going to go into captivity for 70 years. It seemed like you make me contradict my own prophecy.
lakini kama vile wanifanya nijipinge mwenyewe unabii wangu.
He said, but yet I obeyed you and I still buy it.
Anasema, lakini nimekutii wewe nikadumu nayo,
Amen. Even though I see all the siege mounds, even though I know the land is desolated and will go into further desolation, yet it shall be possessed again.
ingawa tayari naona hao watu wamezunguka na nchi hii inakuwa ukiwa na itaingia kwenye kukiwa tena, lakini nchi hii itamilikiwa tena.
Hallelujah. Glory. Jump down to verse 42.
Haleluya!
This is God now speaking back to Jeremiah.
Sasa kifungu cha 42, huyu ni Mungu sasa anamjibu Yeremia.
I'm just saving time by picking the places I want.
Sasa chagua mahali ambapo,
For thus saith the Lord, as I have brought all this great evil upon this people, so will I bring upon them all the good that I have promised them.
maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema niliyoahidia,
And the fields shall be bought in this land of which you say it is desolate without man or beast.
na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo.
It is given into the hand of the Chaldeans. The land was desolate without man or beast. It's broken up by the army.
Unaona, nchi imekuwa ukiwa, haina mtu wala mnyama, imevunja vunjwa na majeshi.
For a few years they had a camp round about the city, and they were starving them out and it's breaking the power of the nation.
Kwa miaka michache walikuwa wamezungukwa na majeshi na walikuwa na njaa, walikuwa wanavunja nguvu ya taifa hilo, na mfalme wa Babeli alikuwa tayari kuteka mji ule.
And the king of Babylon was getting ready to capture the city. Like the king of Babylon today, a mystery Babylon, has laid a siege around the world and is taking the whole world into captivity.
Kama mfalme wa Babeli leo hii, Babeli ya kisiri, ameuhusuru dunia nzima na anachukua dunia nzima katika himaya yake.
Think of it.
Wazia jambo hilo.
And the field shall be bought in this land of which you say it is desolate without man or beast.
Na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu na mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo.
It is given to the hand of the Chaldeans. Men shall buy fields for money and sign deeds and seal them and take witnesses in the land of Benjamin and in the places about Jerusalem and in the cities of Judah and in the cities of the mountains and in the cities of the valley and in the cities of the south.
Watu watanunua mashamba kwa fedha, watazitia sahihi hati zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benyamini na katika mahali pote pande za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika nchi ya vilima na katika mji wa tambarare na katika miji ya Negebu, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana.
For I will cause their captivity to return, saith the Lord. May the Lord bless the reading of his word. You may have your seat. I would like to speak this evening
Ningependa kunena jioni ya leo
something that I would like to pick up maybe tomorrow and finish tomorrow night.
kitu ambacho nitataka nikichukua alafu nikichukua tena kesho na kesho usiku.
And so, to lay a little background this evening for what we can fellowship around.
Kwa hiyo kuweka msingi jioni ya leo kwa kile ambacho tutafanya ushirika kukihusu.
And I say you are a great church, and God has a reason and purpose for placing people in a certain location.
Ninasema nyinyi kanisa kubwa na Mungu ana kusudi kwa kuwaweka watu katika mahali fulani.
We didn't end up where we ended up by chance.
Hatukuishia hapa tu kama kuishia kwa bahati mbaya.
In the back part of God's mind before the foundation of the world, He put us where He has placed us.
Katika sehemu ya nyuma ufahamu wa Mungu, kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, alituweka mahali pale alipotuweka.
Sometimes people, because of their troubles and their circumstances and the pressures that they face, they want to move away sometimes to a place that is more serene.
Wakati mwingine watu kwa sababu ya shida na hali na migandamizo ambazo wanazikabili, wanataka kuenda sehemu nyingine, mahali ambapo ni pazuri kidogo.
But that's the human side of people.
Huo ni upande wa kibinadamu.
But when, as believers, we begin to understand the divine will of God,
Lakini kama waaminio tunapoanza kutambua kwamba kuna mapenzi ya Mungu ya kiungu, tunajua kama Mungu ana kusudi na makusudi kwa kila kitu anachotufanyia.
we know that God has a reason and a purpose for everything that he does for us. Amen.
Amina.
So it's a great thing.
Kwa hiyo ni jambo kubwa.
It's a great thing when people begin to grow in understanding to know what God's purpose is, that they don't let circumstances frustrate them or paralyze their faith.
Ni jambo kubwa wakati watu wanaanza kukua katika ufahamu na kujua kwamba Mungu ana makusudi ni nini, la hawaleti tu hali zije za kutuchanganya na kutupoozesha imani yetu. Haleluya!
In the good times, they can praise His name, and in the bad times, they can do the same.
Katika nyakati nzuri wanaweza kumsifu jina lake, na katika nyakati mbaya watafanya hivyo hivyo.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh my.
Oh, jamani, asante Yesu, kwa sababu nabii anasema
Thank you, Lord. Because the prophet says, dark skies is no sign of God's disapproval.
anga za giza sio ishara ya kukataliwa kwa Mungu, wala anga zilizo angavu na jua sio ishara ya kukubalika na Mungu.
Neither is bright, clear, sunny skies any sign of God's approval. Amen.
Amina.
All a believer desires is to have a clear revelation of the will of God.
Mwaminio chochote anachohitaji, anachoonyesha shauku ni kuwa na ufunuo dhahiri wa neno la Mungu.
Whether he may commit you to suffering like he did Job, or commit you to death like he did Paul, that's God's prerogative.
Kama kikuwa katika kuteseka kama alivyofanya kwa Ayubu, au katika kifo kama alivyofanya kwa Paulo, lakini bado ni makusudi ya Mungu.
Amen. Hallelujah.
Amina, haleluya.
You see, the Bible is thinking of strange concerning the fiery trials that are going to try you, as though some strange thing is happening.
Unaona, Biblia inasema msiwazie kama ni jambo geni mkiingia katika majaribu. Yapo hapo kuwajaribu.
When Paul was called, when he met that pillar of fire on the road to Damascus, God told Ananias, he is a chosen vessel to bear my name, and he shall suffer many things for my name's sake.
Kama jambo fulani geni imetokea, wakati Paulo alipoitwa, alipokutana na nguzo ya moto katika njia yake kwenda Dameski, Mungu alimwambia Anania kwamba yeye ni chombo kiteule kubeba jina langu na atateseka mambo mengi kwa jina langu.
Amen.
Amina.
Think of it.
Wazie jambo hilo
That God could have told the man even before he started, you have many things to suffer for me.
Kwamba Mungu angeweza kumwambia mtu hata kabla hajaanza ya kwamba una mambo mengi ya kuteseka kwa jina langu.
And he didn't say, oh, well, I don't think I want to be a Christian again.
Na yeye hakusema, oh, sasa jamani, mimi nadhani sitaki kuwa Mkristo, sijui nadhani nirudi nyuma, unirejee kule kwenye dini yangu ya zamani.
I think I want to backslide now. I think I'm going to join some other religion. Amen.
Amina.
You see, Christianity is not about some nice bed of roses.
Unaona, Ukristo sio tu kama kitanda fulani kizuri cha maua, ni uhalisia wa kwa sisi kujua kizazi tunachoishi, na sisi kujua ahadi za kizazi hicho, na sisi kujua tunapaswa kushinda katika kizazi hicho.
It's a reality for us to know the age we are living in. For us to know what God promised for that age. For us to know what we have to overcome in that age.
Haleluya!
Because whatever we are faced with in the age we live in, when the seven seal book was opened, we realized there's an anointing that was released to strengthen us to overcome the challenge of the age that we are living in.
Kwa sababu chochote kile ambacho tunakabiliwa nacho katika kizazi tunachoishi, kitabu hiki kilivyofunguliwa, tunatambua kwamba kuna upako ambao unaachiliwa kututia nguvu kuweza kushinda changamoto za kizazi tunachoishi. Haleluya, amina, haleluya.
Amen. Hallelujah. You see, serving God in this message is not like an organization.
Unaona, kumtumikia Mungu katika ujumbe huu sio kama madhehebu.
God has shown before we start, God begins to show to us the age, the conditions of the age, the challenge of the age.
Mungu anaonesha kabla hatujaanza. Mungu anaanza kutuonesha kizazi na hali za kizazi hicho na changamoto za kizazi hicho, na atuambia kwa ahadi zetu nini, na aina ya upako ambao tupatia na ufunuo atupatia, atatukatupatia.
But he tells us to what our promise is, what kind of anointing he has given to us, what kind of revelation he will give to us. Amen.
Amina,
Hallelujah.
haleluya.
God has come and revealed to us even the move the enemy will try to make in the age we're living, so we know what we have to deal with.
Mungu amekuja amefunua kwetu sisi hata msogeo wa adui atakayojaribu kufanya katika kizazi tunachoishi, ili tuweze kujua tunakabiliwa na jambo gani.
Amen.
Amina, haleluya,
Hallelujah. Glory.
utukufu.
Amen.
Amina.
This thing is not about running backwards, it's about running forwards.
Hii jambo sio tu kukimbia kimbia huko na kule, ni kusonga mbele.
This is about taking the fight to the enemy.
Hii ni kukabiliana na adui.
Amen. And what we are discovering as we walk in the Word is that God keeps His word.
Tunachogundua tunapotembea na Bwana neno ni kwamba Mungu hutunza neno lake, na neno hili lina nguvu.
And this word is a powerful thing. Amen.
Amina.
That's why he said, wait until those seven thunders utter voices to that little group take the word and hand it there.
Ndio maana alisema, hebu ngoja mpaka hizo nguvu saba zitakapotoa sauti zao kwa lile kundi dogo ambalo linachukua neno na kushikilia pale.
There's something about when that word opens up to the believer and begins to show to them their position, and then they have perfect faith, knowing what God has made them.
Kuna kitu fulani kwa wakati neno linapofunguliwa kwa maaminio na kuanza kumuonesha mahali pao, wangeweza kuwa na imani kamilifu wakijua kile Mungu amewafanya.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh my.
Oh, jamani.
Now you see, in this age, many people are looking forward for God to fulfill his promised word in this hour.
Sasa unaona katika kizazi hiki watu wengi wanatarajia kwa Mungu atimize ahadi za neno lake kwa saa hii, lakini unatambua kwamba watu wengi pia wanatarajia Mungu afanye ka nje kando yao.
But you find many people also, they are looking for God to do it apart from them. Like Gideon.
Amen. Kama Gideoni
If God be with us, where's all the miracles?
anasema kama Mungu angekuwa pamoja nasi, angekuwa matendo yake ya ajabu.
And he was looking for a great manifestation of the power of God.
Alikuwa anatarajia kwa madhihirisho fulani makubwa ya nguvu za Mungu, na Mungu alikuwa anajaribu kumwambia ni kwamba niahidi jambo hilo, nitafanya hilo, lakini hata nifanye kupitia wewe.
And God was trying to tell him, I promised that, I will do that, but I want to do that through you. Amen.
Amina, haleluya.
Oh my.
Oh, jamani,
Now think of it.
sasa wazie jambo hilo.
It's not we are looking for God to do something, hope God does something.
Sio kama tunatarajia Mungu kufanya kitu fulani au kumtumaini atafanya kitu fulani.
The prophet tells us, uniting time and sign.
Na Biblia inasema katika wakati wa kuungana na ishara kwamba hii ndio saa tunaona mataifa yanaungana, tunaona makanisa yanaungana, tunaona biashara zinaungana, tunaona kila aina ya kuungana, lakini kuna kuungana kwingine kunakoendelea, na bibi harusi anaungana na neno.
This is the hour. We see nations united. We see churches united. We see businesses united. We see all kind of united. But there's another uniting going on. The bride is uniting with the word. Hallelujah.
Haleluya,
Glory. There's a great uniting taking place.
utukufu. Kuna kuungana kukuu kunakotukia, Mungu na mwanadamu wakiungana pamoja, muungano usioonekana.
God and man uniting together. Invisible union. Amen.
Amina.
Oneness, super sign.
Umoja, ishara kuu, Mungu na mwanadamu wakiungana pamoja kwa ajili ya kusudi gani?
God and man uniting together. What for? Hallelujah.
Haleluya.
God wants to make you a co-worker with him.
Mungu anataka kukufanya mfanyakazi mwenza na yeye kupitia washirika wa bibi harusi.
By and through the members of the bride, he wants to fulfill his word.
Anataka kukamilisha neno lake, kwa sababu anasema katika siku ya mtajua kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu na mimi ndani yenu nanyi ndani yangu.
Because it is that day you will know that I was in the Father and the Father in me. So I in you and you in me. Hallelujah. You will know it. It'll be I in you fulfilling the works in you.
Haleluya! Mtajua itakuwa ni mimi ndani yenu nikitimiza neno kupitia ninyi.
My, that's our promise.
Oh jamani, ahadi yetu, Hiyo ndio Mungu alituahidia.
That's what God promised. Hallelujah.
Haleluya.
Think of it.
Wazia jambo hilo.
In that day you will know.
Katika siku hiyo mtajua.
Why?
Kwa nini?
Because you shall know as you know.
Kwa sababu mtajua jinsi vile mnavyojuliwa.
There's a knowing after union.
Kuna kujua baada ya muungano.
You know, when a young man is courting a young lady, there's a knowing before union.
Unajua wakati kijana mwanaume anamchumbia mtoto wa kike, na kuna kujua kabla ya kuungana, lakini kuna kujua na zaidi baada ya muungano, wakati wawili wanapokuwa mmoja.
But there's a more intimate knowing after union. The two become one. Hallelujah. And Jesus prayed, Father, that they may be one as I and you are one.
Haleluya! Na Yesu aliomba akasema, Baba, ili waweze kuwa mmoja kama mimi na wewe tulivyo mmoja.
Hallelujah. He prayed for that to happen.
Haleluya!
He prayed for that oneness.
Aliomba kwa jambo hilo kutokea, aliomba kwa ajili ya umoja.
Hallelujah.
Haleluya! Lo, jamani, asante Yesu, utukufu.
My. Thank you, Lord. Glory. Then we begin to see in this day a prophet coming forth.
Ndipo tunaanza kuona katika siku hii nabii akitokeza.
And when he came forth, he began to preach to us oneness, super sign, uniting time and sign, invisible union, telling us that that oneness that Jesus prayed for is here.
Na alivyotokeza anaanza kutuhubiria umoja, ishara kuu, muungano, wakati wa kuungana na ishara, muungano usioonekana, akituambia ya kwamba ule umoja ambao Yesu aliomba uko hapa.
This is the day. Hallelujah.
Hii ndio jambo.
It's taking place.
Haleluya!
God being identified.
Inatokea Mungu akitambulishwa. Amina.
Amen. In his own people.
Ndani ya watu wake mwenyewe.
Glory.
Utukufu.
So if we are looking for God to move,
Kwa kama tunatarajia Mungu asogee, tunapaswa kujua kwamba hatuishi katika kizazi ambacho Mungu yuko juu yetu katika nguzo ya moto kule Houston, Texas 1950, wakati Mungu alipokuwa juu yetu katika mvuto wa kwanza na wa pili, Mungu juu yetu.
we have to know we are living in the age when it's God above us. In the pillar of fire. Houston, Texas, 1950. That was God above us. Amen. In the first and second pull, God above us. Then the third pull, that God went behind human skin.
Ndipo mvuto wa tatu, Mungu alienda nyuma ya ngozi na akasema, mkuu kuliko Sulemani yuko hapa.
And he said, greater than Solomon is here. Hallelujah. Who do you say this is? There's a man here that can put on the light.
Huyu mnasema ni nani? Kuna mtu hapa anaweza kaiwasha taa.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh my.
Lo, jamani, alianza kumtambulisha yule Yesu Kristo kwamba Bwana amekuja.
He began to identify that Jesus Christ, the master's voices on cause.
Akasema anaita.
He was identifying that God now, the mighty God unveiled before us.
Alikuwa anatambulisha Mungu yule sasa, Mungu mkuu akifunulia mbele zetu, Mungu aliyekuwa pamoja nasi.
That God was with us. Super sign. God and man was becoming one.
Ishara kuu.
In 1965, God take that mask off.
Sasa Mungu na mwanadamu wanakuwa mmoja. Mwaka 65 Mungu alitoa kinyago.
Hallelujah. God hung it in the hall of memory.
Haleluya!
Glory.
Akakining'iniza pale katika kumbukumbu, mahali pa kumbukumbu.
In the tomb in Jeffersonville. God,
Utukufu. Lo, jamani, katika ile
thank you, Lord. Glory be to God in the highest.
kaburi pale Jeffersonville, Mungu akaining'iniza pale. Asante Yesu.
And that pillar of fire began to move across the earth, looking for those names in the book, looking for those seed, begin to quicken them.
Utukufu kwa Mungu. Oh jamani, ile nguzo ya moto ikaanza kusogea kote duniani ikitafuta majina yaliyo kwenye kitabu, ikitafuta kuzihuisha, kuhuisha nia zao na kwa ahadi, kuhuisha maisha yao kwa kizazi hiki.
Hallelujah. Quicken the mind to the promise, quicken their life to the age, quicken them their life.
Amen.
Oh my.
Lo jamani,
Here, go to your room.
akamwambia nenda kwenye chumba chako,
Amen. Go to your room.
nenda kwenye chumba chako.
Soul in prison, shut up in prison for a while.
Nafsi zilizo kifungoni, kifungo kwa muda kidogo.
Amen. Bring some discipline.
Amina.
And then you come back out and enjoy the privileges in the home again.
Hebu lete heshima fulani, ndipo utaanza kurejea tena sasa na kuweza kufurahia zile furaha tena nyumbani.
Hallelujah. Daddy, brother, he's a judge. He's a leader. Amen. He's a provider.
Haleluya.
He's all things.
Yeye ni hakimu, yeye ni kiongozi, yeye ni mtoaji, yeye ni kila kitu.
All seven compound redemptive names being revealed in the Father, the mystery of fatherhood.
Yale majina saba ya ukombozi, majina yale yamefunuliwa katika Baba, siri ya ubaba, akiwa na watoto katika viuno vyake, alizaa na kujielezea mwenyewe katika shamba ya kujitolea mama.
All those children in his loins. He gives birth to them. He expressed them through the belly bone of the mother. Hallelujah. Oh my.
Haleluya.
That's what the Holy Ghost is given for.
Lo jamani, hiyo ndio kusudi ya Mtakatifu alikuja.
That's where his mysteries, those seven thunders, brings that bride, that take her place to understand.
Hapo ndipo siri ya ngurumo saba inaleta bibi harusi pamoja kuelewa kwamba sio tu kuendelea tuko, ni Mungu anakuwa ndani yao akitoa uzima wake nje.
It's not just about going along. No, sir. They know it is God in them, projecting his life out. Because today, real mothers is becoming an extinct species.
Kwa sababu leo hii mama halisi wanakuwa wanapunguka, wanakaribia kuisha.
Real fathers is becoming an extinct species. But God, if he hadn't preserved some seed, we'd have been like Sodom and Gomorrah.
Baba halisi wanakaribia kuisha duniani. Lakini Mungu anasema kama asingehifadhi uzao tungekuwa kama Sodoma na Gomora.
But God preserved some seed of fatherhood, some seed of motherhood, some seed of obedient children.
Zile uzao wa ubaba halisi, uzao wa mama halisi, uzao wa tii, watoto watii.
Hallelujah! He preserved that seed.
Haleluya.
Why?
Alihifadhi ile mbegu.
Because he's going to repopulate the earth.
Kwa nini? Kwa sababu ataenda kuijaza dunia tena
He's going to repopulate the earth in the millennium.
He's going to bring them back out.
Haitaki, haibidi, anataka kuzalisha dunia tena, anataka kuleta millennium, anataka kuwaleta tena watoto.
He even have the horse and the dog there to bring back. Glory be to God. Like Noah, he told Noah, he said, put all these things away.
Utukufu kwa Mungu. Kama Nuhu alimwambia Nuhu akasema, ondoshia mambo haya, nitaharibu dunia yote, nitaleta kizao kipya, nizalishe tena wanadamu wengine, taanza upya tena.
After I destroy this civilization, I'll bring out and I'll repopulate the earth again, Noah. I'll start all over again. So he had the right species.
Kwa hiyo alikuwa na mbegu halisi.
That's what you call for, my brother, my sister. That's what you call for under this message.
Hiyo ndio ambayo umeitwa ndugu dada, hiyo ndio umeitiwa katika ujumbe huu.
And that's what your overcoming is. When that revelation begins to break before you and you see the position, you see it's a great and glorious calling.
Angalia ushindi wako nini katika ufunuo, ukianza kuvunjika kwako na unaanza kuona mahali pako, unaanza kuona wito wako wa utukufu na vita viko mbele yako, kwamba kuzimu yote iko dhidi yako.
It's a great battle to take that position. It's a lot of all hell is against you taking that position. But when the church, when them stars are set in the courses and don't become wandering stars, fallen stars that can't keep their first estate, can't, when they leave their own habitation and they can't find their place no more.
Wakati kanisa ndugu, wakati zile nyota zikianza kushikilia mahali pao, sio wale nyota walianguka ambao walishinda kutimiza, walishinda, waliacha mahali pao wakaenda, hawakuweza kupapata tena mahali pao tena.
You know what happened to them angels? They were supposed to be messengers.
Unajua kilichotokea kwa wale malaika?
Angels are messenger.
Walipaswa wawe wajumbe.
But they were seduced out of the place.
Malaika ni wajumbe, lakini walishawishiwa na kuhadaliwa kutoka mahali pao.
And when they left their own habitation, when they failed to keep the first estate, the place was no longer found.
Walivyotoka mahali pao, walishinda kutunza mahali pao, na mahali pao hapakuwapo tena.
They become cancer and tumor and leukemia and dengue fever and diphtheria and AIDS and all these different things and jealousy and envy and malice.
Ndio wakawa kansa na uvimbe na leukemia na dengue fever na ukimwi na magonjwa mengine yote na chuki na wivu na hali mbaya, kwa sababu ni mapepo.
They became demons. Demonology in the physical realm and the spiritual realm is what they became.
Elimu juu ya pepo katika hali ya kiwango cha kibinadamu na katika hali ya kiroho wamekuwa hivyo.
What happened when a woman leaves a place and cut the hair and paint her face and put on men's clothes?
Na inatokea vipi wakati mwanamke anaondoka mahali pake na kukata nywele zake na kupaka rangi na kuvaa nguo za kiume?
She becomes deformed into another creature. What happened when the serpent left his place and went with Adam's wife?
Anakuwa ameharibiwa katika hali yake.
He was cast out, become a reptile. He was deformed into another species.
Ni anabadilisha kuwa kizazi kingine.
What happened when the church left its place and went to the organization?
Ni kama nyoka alivyoharibiwa, alivyobadilishwa kwa kizazi kingine, anakafanyika jamii nyingine mpya kabisa.
They become another species. Amen.
Amina.
But when God reveals to you your place, you fight to take that place, keep that place, and refuse to be shaken from that place.
Lakini wakati Mungu anapofunua mahali pako, unapaswa kupigana kwa ajili mahali pako na kupatunza na ukatae kutikiswa kutoka mahali hapo.
Then there's a church that will finish its commission.
Ndipo kuna kanisa ambayo itamalizia agizo lake.
Then there's a church that could become a real co-worker with God to finish the plan of redemption.
Ndipo kuna kanisa ambayo inaweza ikafanyika kuwa mtendakazi mwenza na Mungu kukamilisha kazi ya ukombozi.
Amen.
Amina.
A real church in this hour.
Kanisa halisi katika saa hii, katika saa hii ambao Mungu akiwaagiza watu kurudi mahali pao.
And this is the hour God is ordering men back to the place. Moses tried to run from his place, but God sent him back to his place.
Musa akijaribu kukimbia, lakini anamrejesha mahali pake.
The prophet tried to run from his place, but God sent him back to his place.
Nabii alijaribu kukimbia mahali pake, lakini Mungu akamrejesha mahali pake.
Jonah tried to run from his place, but God sent him back to his place.
Yona alijaribu kukimbia mahali pake, Mungu akamrejesha mahali pake.
Amen.
Amina.
Glory.
Utukufu.
Then you had Uzziah.
Ndipo na Uzia.
Uzziah was trying to take a place that was not his place.
Uzia alijaribu kuchukua mahali ambapo sio pa kwake,
And leprosy struck him.
na ukoma ukampiga.
Amen. See, you see people trying to take a place God ordained to take a place.
Amina. Unaona watu wanajaribu kuchukua mahali ambao hawajakusudiwa kuchukua mahali hapo.
You see some people that are running from the place and God sending them back to their place.
Unaona watu wengine wanakimbia kutoka mahali fulani na Mungu anarejesha mahali pale.
What is the secret?
Siri ni nini?
The power of God can only operate when you are in your place, brothers.
Nguvu za Mungu zitaweza kufanya kazi tu wakati uko mahali pako.
Perfect faith is recognizing your position in the world.
Marafiki, imani kamilifu ni kutambua mahali pako katika neno.
You can't perfect faith until you understand that position.
Hauwezi kuwa na imani kamilifu hadi umeelewa mahali pako, mahali hapo.
And when those names will be revealed, look at Joshua.
Ndipo wakati majina haya yatakapofunuliwa, angalia Yoshua alivyoanza kuwaweka mahali pao kulingana na uzazi wao.
He began to place them according to the birth. Them Hebrew women in childbirth was groaning.
Wale wanawake wa Kiebrania wakilia na kuugua katika uzazi, alikuwa akijifungua akitaja mahali ambapo anapaswa kuwa katika nchi ya ahadi, na walikuwa wakisafiri kuelekea mahali hapo, na kuna saa ambayo ibidi wapigane kupachukua mahali hapo na kudumisha mahali hapo.
And as she gave birth to them, she said in labor pain. It was calling the place where they were supposed to be. And they journeyed to that place. And in a certain hour, they had to fight and take that place and hold that place. And then you had a church placed positionally.
Na hapo walikuwa na kanisa liko mahali pake.
Another Ephesians is what it was here.
Efeso nyingine ndiyo ambayo iko hapa.
Then we can see God and man in union.
Ndipo tunaweza tukaona Mungu na mwanadamu katika muungano.
Amen.
Amina.
Don't you desire that this evening?
Je, haoni shauku jambo hilo jioni ya leo?
It's a battle to take that place.
Ni vita kuchukua mahali hapo.
You have a little time?
Je, una wakati mwingine zaidi?
Amen.
Amina. Kusanyiko nasema amina.
So watch.
Sasa tazama.
We are talking about God inside God.
Tunazungumzia kuhusu Mungu, Mungu ndani.
We becoming a co-worker with him by and through the members of his bride.
Unafanyika mfanyakazi mwenza na yeye kupitia viungo vya bibi harusi wake.
The third pull, God in us.
Mvuto wa tatu, Mungu ndani yetu.
In this hour, not God above us or God with us, but God in us.
Katika saa hii, sio Mungu juu yetu au Mungu pamoja nasi, lakini Mungu ndani yetu.
Let us see God in his people.
Hebu tumuone Mungu ndani ya watu wake.
Let in that day you will know I in you and you in me.
Katika sikio mtajua kama mimi ni ndani yenu nanyi ndani yangu.
And greater is he that is in you. That God, through union with you, is fulfilling this world.
Aliye mkuu ni yule Mungu, Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye katika dunia.
He is the vine and you are the branches.
Yeye ni mzabibu na sisi ni matawi.
And when he places you, when you are born, he reveals to your placing.
Anapokuweka mahali pako, wakati unapozaliwa anakufunulia mahali pako.
Then you have to fight. Then you have the journey. Then there's a mystery of that placing.
Ndipo unapaswa kupigane, ndipo unapaswa kusafiri, ndipo kuna siri nyuma ya kuweka mahali pako.
Hallelujah. Look at the prophet.
Angalia nabii
He preached God gifts.
alihubiri vipawa vya Mungu mara zote vinapata mahali pake.
Always finds their places. He's talking about gifts and placing.
Anazungumzia kuhusu vipawa na kuweka mahali pake.
Your gift is your birth.
Kipawa chako, kuzaliwa kwako, unapozaliwa kile ulicho, ndipo kuna kuwekwa mahali pako kuweza kufikia.
You're born what you are. But there's a placing for you to come into. Amen. But the secret to come into that placing is to see the star for your age.
Kuna siri ya kuja katika mahali pake ni kuiona nyota ya kizazi.
Hallelujah. You can't follow anything. You have to follow the one that is ordained, whose life was a mystery to bring you into your correct place.
Haleluya! Ndio, hawezi kufuata kitu kingine, inabidi ufuate yule mmoja amekusudiwa. Maisha yako ni siri ya kukuleta mahali sahihi.
Hallelujah. Where your life could unfold a mystery of the word.
Wakati mahali ambapo uhai wako, maisha yako yatajifunua kwa neno.
Amen. See, so much people, they're trying to work with the outside thing when there's an inside something.
Ina, unaona watu wengi wanajaribu kutembea kwa kitu cha kinje, wakati kuna jambo la ndani, nguvu iliyofichika, nguvu ya kisiri, imani ya ndani ambayo ni Mungu ndani yako.
A hidden power, a secret power on the inside, having faith in the God in you. Glory!
Utukufu.
Now catch this now.
Sasa pata jambo hili, Mungu alifanyika mkombozi kwa mwanadamu alipofanyika mwanadamu.
God became a redeemer to man when he became man. He couldn't be a kinfolk to man unless he became man.
Asingeweza kuwa mkombozi ama karibu kwa mwanadamu hadi afanyike mtu.
And when the Holy Ghost came in Jesus, God became a kinsman to the human race.
Na wakati Roho Mtakatifu alipokuja ndani ya Yesu, Mungu alifanyika mkombozi jamaa karibu kwa kizazi cha kibinadamu.
Now what does the Holy Ghost do in you?
Sasa je, Roho Mtakatifu anafanya nini ndani yako?
Doesn't that make you a kinman to your family, both natural and spiritual?
Je, yeye hakufanyi kuwa mfanyakazi mwenza kwa familia yako katika hali ya kikawaida na kiroho pia? Haleluya!
You see where I'm coming from?
Je, unaona anapotokea?
But at harvest time, when the seed come back to seed, in the wheat age, when Israel is back in the homeland like Naomi, going back in the homeland, when a Gentile like Ruth is coming in, when Boaz is being revealed as the Lord of the harvest, the kinsman redeemer, the bridegroom, the Gentile bride, at harvest time, between Israel and the homeland, and Israel receiving redemption, that Gentile is going through some stages of redemption.
Lakini wakati wa mavuno, wakati mbegu zitarejea kuwa mbegu tena, wakati Israeli ikirejea katika nchi ya wenyeji wake Naomi, wakati wa mataifa Ruth akiingia, wakati Boazi akifunuliwa kama bwana mavuno na mkombozi makaribu, bwana harusi mataifa, bibi harusi mataifa, wakati wa mavuno, kati ya Israeli kuwa katika nchi yake na Israeli ipokea ukombozi, yule mataifa anapitia zile hatua za ukombozi.
Hallelujah!
Haleluya!
Catch this now.
Pata jambo hili sasa.
And there was a kinsman at harvest time who had the opportunity to do the part of a kinsman.
Wakati kama mkombozi jamaa karibu wakati mavuno, alikuwa na nafasi ya kufanya kazi ya ukombozi, na akasema, oh, nisije nikaharibu urithi wangu.
And he said, no, lest I jeopardize my own inheritance. There was an unwillingness in a kinsman at harvest time.
Kulikuwa na kutokuwa tayari katika yule jamaa karibu wakati wa mavuno.
He saw he was related.
Alikuwa na uhusiano na yule mtu, alikuwa anaweza, lakini alikuwa hayuko tayari.
He was able, but he was not willing. To be a kinsman, you have to be related by blood.
Kuwa jamaa karibu, unapaswa uhusiane kwa damu, unapaswa unaweza kukomboa, unapaswa kuwa tayari kufanya jambo hilo.
You have to be able to redeem. And you have to be willing to do it. But there was an unwillingness in the kinsman.
Lakini kulikuwa na kutokuwa tayari katika huyu jamaa karibu, ingawa alijua kama anaweza, ingawa alijua kama ana uhusiano naye, siri ya mahali pake haikuwa ikishawishi maisha yake.
Even though he knew he was able, even though he knew he was related, the mystery of his position, of his place, was not governing and influencing his life. He couldn't be committed to the responsibility of the position he was called unto.
Asingeweza kuwajibika kwa mahali pake alikoitiwa.
He was in the right age.
Alikuwa katika kizazi sahihi, alikuwa na nafasi sahihi, alikuwa na mahali sahihi, alikuwa anaweza, alikuwa na uhusiano, lakini hakuwa tayari.
He had the right opportunity. He was in the right position. He was able and related. But he wasn't willing. There was a hardness about him that made him unwillingness
Kulikuwa na ugumu kuhusu yeye ambao ulimfanya asiwe tayari kutaka kukomboa.
to want to redeem. But Abraham said, I hope that we see the effects of the last day spirit in this age.
Ndugu Branham anasema, natumaini kwamba tunaona ule ushawishi wa roho ya kizazi cha siku za mwisho, kwa watu wengi wanakuwa wagumu mioyo, Wanakuwa wasiokuwa na hisia na wanashindwa kuelewa siri ya mahali ambayo ameitiwa.
So many becoming hardened, becoming callous, Insensitive. And they fail to understand there's a mystery of the position that they've been called into. And that is how we will show forth his victory.
Na hiyo ndio jinsi ambavyo tutaonesha ushindi.
That is how we will show forth the reason of his death.
Ndio namna ambavyo tutaonesha sababu ya kifo chake.
That is how we will show forth he is the same yesterday and today and forever.
Hiyo ndio namna tutaonesha kwamba ni yeye jana, leo na hata milele.
That is how he'll finish the work by and through the members of the bride.
Hiyo ni jinsi ambavyo atamaliza kazi kupitia viungo vya mwili wa bibi harusi.
That's how he finish it. Amen.
Hiyo ndio namna atamaliza kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Look when Hanamel come to Jeremiah.
Angalia Hanameli akimjia Yeremia.
And he said, you do the kinsman part for me.
Akasema, hebu fanya kazi ya ukombozi jamaa karibu kwangu mimi.
Jeremiah was related to him.
Yeremia alikuwa na uhusiano naye.
Jeremiah was able.
Yeremia alikuwa na uweza na Yeremia alikuwa yuko tayari.
And Jeremiah was willing. Hallelujah. God knew he could get mind boggles, so God gave him a vision is coming.
Haleluya. Mungu alijua kwamba atapata na mashaka kidogo.
And when he saw him coming, he said, I knew that this is the word of the Lord.
Mungu akampa ono kabla ya kuja. Na alipoona ikija akasema, nilijua kwamba hii ni neno la Bwana.
And even though he had to go contrary,
Na ingawa kwamba ilipasa pitie,
though it seemed it was contrary to what he already said, the land was going to captivity 70 years, yet God said, buy it.
ipata ile kinyume, na ingawa inaonekana kama vile ilikuwa kinyume na vile alivyosema mwanzoni kwamba nchi yote itakuwa ukiwa kwa miaka 70.
It seemed like he was contradicting his own prophecy.
Hata hivyo Mungu akamwambia nunua.
But you know something?
Ilionekana kama vile kwa anapingana na unabii wake mwenyewe, lakini unajua kitu fulani?
He said, we weighed out the money. We weighed it in the balance.
Anasema alipima zile pesa, akaipima.
The scales is a symbol of justice. God told Belshazzar, you are weighed in the balance and found wanting.
Mzani ni ishara ya hukumu ya haki. Mungu alimwambia Belshaza kwamba umepimwa kwenye mzani ukaonekana unapungua.
Jesus was weighed in the balance of God's word, and they found no fault with him.
Yesu alipimwa kwenye mzani wa neno la Mungu na akahakuta kosa lolote ndani yake.
He met every requirement. He proved to be the Redeemer.
Alipita kila hitaji. Alithibitisha kwamba ni mkombozi.
Catch this one.
Pata jambo hili.
While he stood there and is weighed out, I could see him weighing it out.
Aliposimama pale na alikuwa akipima jambo hilo, ningeweza kuona wakipima vipimo 15, shekeli 15, baada ya kubalansi 16, 17 ikabalansi.
15 shekels. Scale still in balance. 16 shekels. Still in balance. 17 shekels. Oh, balance it. To the very last shekel. It balanced.
Hadi shekeli ya 17 kabisa ndio ikabalansi.
What was that? That was the redemption price.
Ilikuwa nini? Hiyo ndio ilikuwa thamani ya ukombozi.
Now catch the picture here.
Sasa pata picha hii hapa.
Here is the kinsman paying the purchase price to purchase a possession.
Hapa mkombozi jamaa karibu akilipa thamani ya kununua, na kwa thamani ya kulipia anafanyika mmiliki halisi wa ile miliki.
And by virtue of the price paid, he is becoming the legal owner of that possession. Hallelujah!
Haleluya!
There's a picture of Christ in the cross.
Ilikuwa ni picha ya Kristo msalabani.
Why 17 shekels?
Kwa nini shekeli 17?
17 is the seventh prime number.
17 ni namba tasa ya saba.
A prime number is a number that can only be divided by itself.
Namba tasa ni namba ambayo inaweza kujigawana yenyewe, hakuna namba nyingine kama 1 na 3 na 5 na 7 na 11, unaona, na 13 na 17 na 19 na kuendelea.
No other number. Like 1 and 3 and 5 and 7. See, and 11 and 13 and 17 and 19 and so on. But 17 is the seventh prime number.
Lakini 17 ni ya saba, namba tasa ya saba, na 17 ina 17 ndani, 17.
And 17 is made up of 10 and 7. Because it was on the 10th day of the 7th month, the Day of Atonement, when the blood, redemption blood was shed.
Kwa sababu katika siku ya 10 ya mwezi wa 7, siku ya upatanisho, wakati damu, katika Ufunuo 10:7, ndipo sauti ile ya damu, haleluya, ikifunua siri ya kile ambacho mwana-kondoo alinunua kule, akifunua siri ya ukombozi wetu.
And then Revelation 10:7, the voice of that blood. Hallelujah! Revealing the mystery of what the Lamb purchased. Revealing the mystery of our redemption. 17 shekels. Hallelujah!
Shekeli 17, haleluya.
And silver speaks of redemption.
Na fedha inazungumzia ukombozi.
So that was here the kinsman redeemer who was related, who was able, who was willing, paying the purchase price, a type of Calvary.
Alikuwa ni mkombozi jamaa ya karibu, aliyekuwa na uhusiano, alikuwa anaweza na yuko tayari kulipia gharama ya Kalvari.
Hallelujah!
Haleluya!
Brother, Jesus was weighed in the balance of God's word, and when he paid the price to the last drop of blood, amen.
Ndugu, Yesu alipimwa kwenye mzani wa neno la Mungu na akalipa kila thamani hadi damu ya mwisho.
He poured out every drop of blood because he was seeing you down here.
Alidondosha kila tone la damu kwa sababu alikuwa na wewe na mimi.
He was seeing me in Trinidad. Brother, he knew that that would have to come in.
Tulikuwa huko chini, alikuwa anaona mitindade, alikuwa anakuona hapa, akamwaga damu ile, na ile damu ikatiririka katika kitabu tangu kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha mwisho.
That would have to come in. Because he was shedding the blood, and the blood is running the names in the book, coming right down from the first name in the first age to the last name in the last age. That blood was coming down.
Ile damu ilikuwa ikija.
Hallelujah!
Haleluya!
Oh my!
Lo, jamani,
Hallelujah!
haleluya!
Then what's something?
Ndipo angalia kitu fulani.
Then he says now, he got witnesses.
Akasema sasa alipata mashahidi.
Notice he was paying the price, not in secret, but before witnesses.
Alikuwa analipa gharama, sio katika sehemu ya siri, lakini mbele ya mashahidi.
In a public testimony where he died on Calvary and lifted up before witnesses, paying the price.
Ilikuwa ni ushuhuda wa wazi. Alikufa Kalvari, akainuliwa mbele ya mashahidi.
Doing the purchasing work.
Akilipa, akifanya kazi ya kununua.
He was doing the purchasing work.
Alikuwa anafanya kazi ya kununua.
And so they had to sign the deed as evidence that the price was paid.
Ndipo ilibidi watie sahini ya ile hati miliki kama ushahidi wa kwamba dhamani imelipiwa.
And now, by virtue of the paid price, he become the legal owner of the possession.
Na sasa kwa nguvu ya dhamani iliyolipiwa anakuwa mmiliki aliye halali wa ile miliki.
Hallelujah!
Haleluya!
And on that deed, they had to put a description of the purchased possession.
Na sasa katika ile hati miliki ilibidi waweke maelezo wa mali iliyonunuliwa, ilibidi waweke maelezo ya urithi.
They had to put a description of the inheritance. And they say, okay, it's a piece of land located in Anathoth.
Na wakasema okay, hiki ni kipande cha ardhi kiko ambacho kiko Anatoti,
It is located right next to the big oak tree on the corner of Amen Corner and Glory Avenue on Hallelujah Street.
kiko mbele ya mti mkubwa mkuyu katika kona inaitwa Amina na katika njia ya utukufu haleluya.
A big oak tree right there.
Na mti mkubwa mkuyu pale inakimbia pale hadi mtoni, katika mto ambao uko dhahiri kama kioo, na inakuja kwenye mwamba, inakuja katika mwamba umbo wa piramidi, na unapitia pale katika shamba la ngano.
Hallelujah. It runs down to the river. A river clear as crystal. Amen. It comes to a rock. It comes to a pyramid-shaped rock. And then it runs this way, right down at the side of a wheat field. And on that piece of land, and there are two springs of water, one located in the north and one located in the south.
Na katika shamba lile kuna vijito viwili, moja iko kaskazini, nyingine kusini, na kuna majengo mawili juu ya urithi huo, na kuna eka chache ya ule mti pale na urithi pale ya mti wa mwerezi, na walivyokuwa wakielezea pale na kuonyesha mipaka ya kila sehemu ya kila urithi unacho, inapaswa kiandike, ndipo inafungiwa mihuri saba.
And there are two buildings upon that inheritance. And there's a few acres of cedar on that inheritance. And they have to describe it. And they have to locate the landmarks and the boundaries. All that the inheritance consists of. It must be written that then it be sealed with seven seals. You had a deed of purchase, a deed of an inheritance, sealed with seven seals.
Ilibidi wawe na ile hati ya kununua na hati ya urithi, na imefunikwa kwa mihuri saba, na mali inunuliwa imeelezewa ndani ya hiyo hati.
And a purchase possession is described inside that deed. And I could see after the deed now and the sealed up, he says, okay, Baruch, I want you to take this and put it away for me.
Na ningeweza kuona waliofanya hivyo sasa, wanavyoitia muhuri sasa, nasema okay, Baruku, ichukue hii sasa na uweke kwa ajili yangu.
And I could see Baruch looking around and he see a nice big milk tin.
Ningeweza kumwona Baruku akiangalia kando na akiwa na hali fulani
And he said, oh, Jeremiah, I found just the right thing, a nice milk tin.
akiwa na kikopo fulani cha kuweka humo ndani, akiwa ndani ya kikopo cha maziwa.
And I could see Jeremiah eyes come like a flame of fire. Milk tin! He said, put it out and said so.
Na yule Yeremia angeangalia kwa macho kama wale wa moto akisema, kopo la maziwa iweke katika chombo cha udongo.
Why? He was thinking about claiming. He was thinking about this deed being preserved for 7 decades.
Alikuwa anafikiria kuhusu kudai, alikuwa anafikiria kwamba itunzwe kwa miongo saba.
Hallelujah.
Haleluya!
Between Calvary, the purchasing work, catch this.
Kati ya Kalvari, kazi ya kununua, pata wazo hili, kati ya Kalvari kwa kazi ya kununua ambao mkombozi wa jamaa karibu alilipa ile thamani iliyodaiwa katika ile saa ambayo nguvu ya Kirumi ilikuwa inavunja taifa la Israeli.
Between Calvary, the purchasing work, where the kinsman redeemer was paying the purchase price. In that hour, when the Roman power was breaking the nation of Israel.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! To the time when the kinsman will take the deed out and break the seals to claim the purchase possession was going to be 7 church ages.
Hadi wakati ye mkombozi jamaa karibu angechukua ile hati na kuivunja kwa ajili ya kudai. Kulikuwa na nyakati saba za kanisa.
Hallelujah!
Haleluya!
After 7 church ages are run out, then the seven seal book will be opened, and the 7 thunders of Revelation time is at the time of the opening of these 7 seals.
Baada ya nyakati saba za kanisa kuisha, ndipo kitabu cha mihuri kikafunuliwa na ngurumo saba katika ni wakati huo wa kufunguliwa kwa hizo mihuri saba.
Hallelujah!
Haleluya!
Oh my!
Oh, jamani.
So in the book of Jeremiah chapter 32, we see the kinsman redeemer, we see the purchasing work, we see the purchase price, we see the purchase possession, we see the seal deed, sealed 7 seals, we see the claiming time, we see 7 decades, typing 7 church ages, we see the church coming out of Babylon.
Kwa hiyo katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 tunaona mkombozi jamaa karibu, tunaona kazi ya kununua, tunaona thamani iliyonunuliwa, tunaona ardhi iliyonunuliwa, tunaona hati iliyotiwa muhuri, tunaona imetiwa mihuri saba, tunaona wakati wa kudai, tunaona miongo saba, mfano nyakati saba za kanisa, tunaona kanisa likija kutoka Babeli kwa miongo saba kiishia, na kanisa likitoka Babeli na kurejea katika nchi ya baba zao
After 7 decades are run out, the church was coming out of Babylon to come back in the land of their fathers. Hallelujah! To claim the inheritance, to open the 7 sealed book was going to be opened.
kudai urithi wao kwa kitabu hiki cha mihuri saba ambacho kinaenda kufunguliwa.
Hallelujah!
Haleluya!
Now I want you to notice, look at the consciousness.
Sasa nataka mtambue, angalia kwa utambuzi huo, pata jambo hili.
Catch it. I'm just going to quote, I know you know these things.
Nitaenda kunukuu, najua mambo haya ni kuamsha tu mfahamu zenu na kuwakumbusha.
You just stir up your mind by putting you remembrance. So listen, as you bring to a climax here. He knows it was going to take 7 decades.
Anajua kwamba itachukua miongo saba, Na alikuwa anaangalia kwa ile furaha iliyoko mbele zake.
And he was looking For the joy that was set before him. He knew at the time of purchase, the land was desolate.
Alijua wakati wa kununua ya kwamba ile nchi ilikuwa ukiwa.
Look at Jesus, friend, 2,000 years ago, dying on the cross, and he is seeing what the church still have to go through, what the earth still have to go through, and be destroyed and everything else.
Angalia Yesu miaka 2000 iliyopita akifa msalabani, na alikuwa akiangalia kwamba kile kanisa linapaswa kupitia na dunia inapaswa kupitia na kuharibiwa na kila kitu.
Yet he paid the price by faith
Hata hivyo alilipa gharama kwa imani kwamba siku moja wakati ulioamriwa ukitakapoisha, atarejea na kuchukua kitabu.
that one day, when the allotted time run out, he'll come and take the book. He'll come and take it
Atakuja na kuchukua na kufanya madai ya ukombozi.
to make redemption claims. And so Jeremiah was looking and seeing himself standing in that inheritance with the deed in his hand, putting his foot upon that property, making claims upon it.
Hivyo Yeremia alikuwa akiangalia na kuona yeye mwenyewe akisimama katika urithi, akiwa na hati miliki mkononi mwake, akiweka mguu mmoja wake katika ile miliki, akifanya madai.
Footprints speak of possession. That's why Revelation 5, after seven church ages, Jesus died on Calvary.
Nyayo za miguu zinazungumzia kuhusu kumiliki. Ndio maana katika Ufunuo 5, baada ya nyakati saba za kanisa, Yesu alikufa Kalvari, akafanya manunuzi, mkombozi jamaa karibu, akinunua kwa damu yake.
He paid the purchase price, the kinsman redeemer, purchasing the possession by his blood. We are not our own, we are bought with a price, not corruptible things like gold or silver, but with the precious blood, amen, of a lamb slain.
Sisi watu wa mali yetu wenyewe tumenunua kwa thamani, sio kwa mbegu inayoharibika au kwa fedha na dhahabu, lakini kwa damu ya thamani, mwana-kondoo aliyechinjwa.
Then, for seven church ages, after the purchase work, he did what?
Ndipo kwa nyakati saba za kanisa alivyonunua, anafanya kazi ya upatanisho.
The mediatorial work. The full redemption never came under the purchase work.
Ukombozi mkamilifu haukuja wakati wa kununua.
The full redemption never came under the mediatorial work.
Ukombozi mkamilifu haukuja wakati wa kazi ya upatanisho, lakini ukombozi mkamilifu unakuja wakati wa kudai.
But the full redemption is to come under the claiming work. Oh, brother,
Oh, ndugu,
we do not just have a reason for our hope.
hatuna sababu tu sababu ya tumaini letu, tuna msingi madhubuti wa tumaini letu na matarajio katika saa hii chini ya ujumbe huu, kwa sababu tunajua kila mihuri saba na kila ngurumo saba za maisha kwetu sisi.
We have solid grounds for the hope and the expectation we have in this hour. Amen. Under this message. Because we know what those seven seals, we know what those seven thunders means to us. We know what it pertains to.
Tunajua inamaanisha nini.
Look at the prophet said, he said, good.
Angalia nabii anasema nenda.
It was taking place when? At harvest time.
Ilichukua wakati gani?
When did Boaz stand in the midst of the elders?
Wakati wa mavuno.
At harvest time.
Na wakati gani Boazi alisimama katikati yao wazee?
When? But after Israel was back in the homeland, six trumpets rushed them back in the homeland to wait for the seventh trumpet.
Wakati wa mavuno. Wakati ndugu Israeli amerejea katika nchi ya wenyeji wao, baragumu sita zimelia kuwarejesha nchini mwao.
But between that sixth and seventh trumpet, Revelation 10, a mighty angel is coming down with a title deed.
Wanasubiri kwa ya saba. Kati ya baragumu ya 6 na 7, Ufunuo 10, malaika mkuu akishuka akiwa na hati miliki.
Amen. Why? Because Ruth went through those stages of redemption while Naomi was back in the homeland.
Kwa nini? Wakati Ruti amepitia zile hatua za ukombozi na Naomi amerejea katika nchi ya wenyeji wake, wakati gani?
At when? Harvest time. When is harvest time? Luther never preached harvest time.
Wakati wa mavuno.
Wesley couldn't preach harvest time.
Wakati wa mavuno, Ruth asihubiri wakati wa mavuno, wala Wesley wala Pentecoste.
The Pentecostals couldn't preach harvest time. But when a prophet came with the same ministry, amen, of Jesus Christ, the Son of Man being revealed, because the Son of Man is the corn of wheat.
Lakini huduma ya Yesu Kristo mwana wa Adamu ikifunuliwa, mwana wa Adamu ile mbegu ya ngano, kwa nyakati saba ya kanisa alikuwa mwana wa Mungu.
For seven church ages, he was Son of God. But when Son of Man is being revealed again, and he said what?
Lakini wakati mwana wa Adamu anafunuliwa tena, anasema alihubiri wakati wa mavuno, alihubiri ile mbegu haitaishi pamoja na kapi, akahubiri kuchomoza kwa jua, akutikiswa kwa yule mganda wa kwanza, akithibitisha kama wakati wa mavuno.
He preached harvest time. The seed will not be held with a shuck. It's alive as big as the sun, the waving of the four seas. Amen. To prove it's harvest time. Hallelujah. And at harvest time, the Redeemer wasn't just able, wasn't just relating, he was willing.
Haleluya! Na wakati wa mavuno, mkombozi hakuwa tu anaweza, hakuwa tu tayari na uhusiano, alikuwa yuko tayari kufanya hivyo.
Oh my. Brother Boaz didn't talk about forfeiting his inheritance.
Oh, jamani ndugu, Boazi hakuzungumzia tu kuhusu kuacha urithi wake, alisema nitachukua mke wa Maloni, nitainua uzao.
He said, I will take the wife of Mahlon. I will raise up seed. Amen, for his name. Hallelujah. He stood there. He was determined to do the kinsman part.
Amina, kwa jina lake. Alisimama pale, alikuwa amekusudia kufanya kazi ya ukombozi.
Now, if God have made you and me a kinsman by virtue of his indwelling by the Holy Ghost in us, then God become kinfolk to your family.
Sasa Mungu ametufanya mimi na wewe watu jamaa karibu kwa nguvu, kwa namna yeye kukaa ndani yetu, kwa Roho Mtakatifu ndani yetu, ndipo yeye Mungu anafanyika jamaa ya karibu kwa familia yako.
When you walk in that house, God is in that house.
Unapotembea nyumbani pale, Mungu kwenye nyumba hiyo.
They may not even know it. They may be looking for God in the sky, but God is among them, walking on your feet, speaking through your lips, thinking with your mind, believing, you giving out faith to them, virtue strength you, knowledge to know that people to bear with them, patience to hold upon God, to pray them through.
Ingawa wanaweza wasijue, wanaweza wakaangalia Mungu mahali fulani kwa angani, lakini Mungu yuko miongoni mwao akitembea kwa miguu yako, akinena kupitia kinywa chako, akizungumzia kwa fahamu zako na kuatia nguvu na akifanya uwe na uvumilivu kwao na subira, ukiwaombea.
Amen. Why? You are a redeemer. You are related. You are able.
Kwa nini? Wewe ni mkombozi, wewe una uhusiano nao.
Hallelujah.
Na haleluya!
Because that Holy Ghost Give you the faith, the purchasing power.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa imani, nguvu ya kununua, kuweka maisha yako chini, imani ya kuamini kwa ajili yao.
Amen. To lay on your life. You have the faith to believe for them. Some cancer might be holding them there. You want to rob them of their life and take them to a premature grave.
Kansa fulani inaweza kumshikilia mojawapo pale, inataka kuongoa maisha yao, lakini wewe mkombozi jamaa karibu ndio nakuita wewe, nasema niombee, hebu nitoe katika utumwa huu na wewe na wa mateso, na wewe una imani ya kulipa gharama ya kuja na kulikomboa katika hali hiyo, unachukua katika magonjwa yao na kuleta katika afya.
But you're a kinsman. They can call upon you and say, pray for me. Buy me out of the slavery. Take me out of this bondage of affliction. And you have the faith, amen, to pay the price, to come and redeem them out of that condition. Take them out of that sickness and bring them to health. Your faith, you can stand in the gap for them.
Imani yako unasimama pale katika pengo kama mpatanishi, kama mkombozi.
Hallelujah! As an intercessor, as a mediator, as a redeemer. Why? Because God in you, you and I, in you and you.
Kwa nini? Mungu yuko ndani yako.
That's what the Holy Ghost is given for.
Katika siku hiyo nitajua kama mimi niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Hiyo ndiyo Roho Mtakatifu alitolewa kwa ajili yake.
Amen.
Amina.
Glory!
Utukufu.
There's three phases of that redemption, friends.
Kuna awamu tatu za ukombozi, ndugu.
The kinsman
Mkombozi, jamaa karibu analipa gharama,
pays the price. Then the kinsman mediates for them.
ndipo yule jamaa karibu anafanya upatanisho.
You see, the thing with people, they know it on a dispensational level, but they miss it on a personal level.
Unaona jambo na watu wanayopatambua katika hali ya viwango juu, lakini wanaikosa katika hali ya kibinafsi, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kanuni ile ile, hawezi kubadilisha, hawezi kubadilisha njia zake, marafiki.
It's the same God by the same principle. He cannot change his mind. He cannot change his ways. Mind, he cannot change his ways.
Haleluya!
That's what it is, friends.
Hiyo ndivyo ilivyo, marafiki.
It's you standing there as a daysman, as a go-between, as a mediator.
Ni wewe unasimama pale kama mpatanishi, kama mtu wa katikati wakipatanisha.
Look at Abraham going for his lost fallen brother before the marriage supper.
Abrahamu akienda kwa ajili ya ndugu yake alianguka kabla ya harusi, kabla karamu ya harusi, Abrahamu akimrejesha Luti.
After Abraham redeemed Lot from the kings and slaughtered them and brought him back. Then Abraham went to the marriage supper, received communion from Melchizedek.
Ndipo Abrahamu anaenda kwenye karamu ya harusi kupokea ushirika na Melkizedeki.
Look at Moses going for his brethren in bondage, a kinsman, to break the bondage from around them and take them out of captivity and bring them to a place of rest.
Angalia Musa akienda kwa ajili ya ndugu zake katika utumwa, mkombozi jamaa karibu, kuwakomboa kutoka kwenye utumwa na kuwatoa katika utumwa ule na kuleta mahali fulani pa pumziko.
A kinsman for his nation, Abraham a kinsman for his family.
Jamaa karibu kwa taifa lake, jamaa karibu kwa familia, Abrahamu kwa familia yake.
Look at Samson, a kinsman for his tribe.
Angalia Samsoni, mkombozi jamaa karibu kwa kabila lake, akiinuliwa kuwa mkombozi, akasema, e Bwana, nifanye nife Bwana.
Raised up to deliver his own tribe. He said, Lord, let me die. He was willing to pay the price.
Alikuwa tayari kulipia gharama.
The prophet said, think of what it was going to cost him.
Nabii anasema, wazia jambo hili ingemgharimu nini?
Look at Jesus in Gethsemane.
Angalia Yesu kule Getsemani, akasema kama inawezekana kikombe kinipite.
If it's possible, let this cup pass. And he was struggling with the red dragon.
Alikuwa akihangaika pale, akipambana na joka jekundu, akipigana, akasema hata hivyo sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yafanyike.
He was fighting. And they said, nevertheless, not my will, but thy will be done. What shall I say? Father, save me from this hour. For this cause came I unto this hour.
Akasema Baba, nisemeje? Uniokoe katika saa hii? Lakini kwa sababu ya saa hii nilikuja katika saa hii.
A kinsman redeeming his bride.
Jamaa karibu akomboa bibi harusi wake.
Think of it.
Wazia jambo hilo.
A kinsman, friend.
Mkombozi jamaa karibu, rafiki.
Moses in the first Exodus.
Angalia Musa katika Kutoka kwa kwanza.
Look at Elijah, kinsman, taking his brethren out of that Jezebel religion to redeem them, bring them back, and turn their heart back to the faith of their fathers at the evening sacrifice.
Angalia Eliya, jamaa karibu kwa ndugu zake kutoka katika mfumo wa Yezebeli, kuwakomboa na kurejesha mioyo yao katika imani ya baba zao katika dhabihu ya jioni, akileta mvua ishuke tena, akiondoa mapigo miongoni mwao.
Bring the rain back, remove the plague from amongst them. Glory! A type of Calvary when he made the sacrifice, a type of Pentecost when the rain came back.
Utukufu, mfano wa Kalvari wakati dhabihu ilipotolewa, mfano wa Pentekoste mvua ikarejea.
Elijah, a type of Christ.
Eliya mfano wa Kristo, jamaa ya karibu.
A kinsman. Look at Boaz at harvest time, a kinsman
Angalia Boazi wakati wa mavuno, jamaa karibu kukomboa.
to redeem all type in this last day to show Christ in us makes us a kinsman.
Wote wana mfano katika siku hii kuonesha Kristo ndani yetu akitufanya sisi jamaa ya karibu. Haleluya.
Brother, you think when God came down, when God came down to the earth, he comes so close to the human race, but he lived in Israel, walked through Palestine to redeem the earth.
Ndugu, unawazia wakati Mungu aliposhuka duniani, alikuja karibu sana na kizazi cha binadamu, lakini aliishi Israeli, akatembea Palestina kukomboa dunia.
In this day, in a many-membered body, in a bride around the world, that God comes so close now to your family inside the house, to your family inside the house, to your family in the house, your people in your community, wherever you might be, God come much closer now.
Katika siku hii, katika mwili wa viungo vingi, katika bibi harusi ulimwenguni mzima, yule Mungu amekuja karibu sana kwa familia yako nyumbani mwako, kwa familia ndani nyumbani mwako, watu wako, jamii yako, popote pale unaweza kuwa, Mungu akija karibu zaidi. Mungu, haleluya!
Still the same God, same nature.
Bado Mungu yule yule, asili ile ile. Haleluya!
One who is able.
Yeye anayeweza.
If a kinsman wasn't able, he couldn't redeem.
Kama wewe jamaa karibu alikuwa hawezi, asingeweza kukomboa.
But Revelation 5 says, I'm closing.
Ufunuo 5 nasema, nafunga.
Revelation 5 says,
Nasema
he prevailed that he might Take the book.
alishinda ili aweze kuchukua kile kitabu.
He couldn't take the book if he didn't prevail.
Asingeweza kuchukua kitabu kama asingeshinda.
Did you notice Jesus, in relating to the seven seal book, he related to the seven seal book in the character of a slain lamb?
Je, uitambua Yesu katika kuhusiana na kitabu cha mihuri saba? Analinganisha na tabia ya mwanakondoo aliyechinjwa, kwa sababu hapo ndipo alipolipa gharama,
Why? That's where he paid the price. To show, that's where he fought the dragon. That's where he submitted himself to the will of the Father.
akionyesha kwamba hapo ndipo alipojitoa mwenyewe, hapo ndipo alipoteseka.
That's where, brother, he suffered for those he was going to redeem. He was wounded for our transgressions, bruised for our iniquities.
Alikuwa amechubuliwa kwa maovu yetu.
Look what it cost him. But he was determined to pay the price to bring us back.
Angalia ilimgharimu nini? Kwa sababu alikuwa amekusudia kulipa gharama, kuturejesha.
Many times, we just try to claim our families without paying the price for the redemption.
Wakati mwingine tunajaribu tu kudai familia zetu bila kulipa gharama kwa ajili ya ukombozi huo.
Brother, it is he making you a co-worker, finishing up his plan of redemption.
Ndugu, ni yeye anakufanya mshirika mwenza akimaliza kazi yake, mpango wake wa ukombozi.
It is he in you
Ni yeye ndani yako akifanya jambo lile lile katika kanisa, katika nyumbani.
doing the same thing in the church, in the home. Don't you realize the responsibility to walk in this message, in this revelation, in the end time, to see what God put in our hands?
Je, utambui wajibu wa kutembea katika ujumbe huu, katika ufunuo huu wa wakati wa mwisho, kuona Mungu alichoweka mikononi mwetu?
Don't you realize what being a father or a mother in a home is?
Je, utambui kwamba kuwa baba au mama nyumbani nini?
Don't you realize why God has some of your family laying there in bondage still?
Je, utambui kwa nini Mungu amewacha baadhi ya washirika wa familia yako wawe katika utumwa bado, ili aweze kufanya kazi kupitia neno lake ndani yako, kuonesha ishara kwao?
So he can work his word through you and through the displaying of the token through you, it can bring them? But there's a key. There's a way for that word to operate.
Kuna ufunguo, kuna namna ya neno hilo kufanya kazi kwa nguvu ya ushindi ambao umeshindiwa.
By virtue of a victory that was won, he prevailed.
Alishinda
All his people who he did the purchasing work for, who he did the mediatorial work for, were still crying.
watu wote aliofanya kazi ya ukombozi kwa ajili yao na kazi ya upatanisho kwa ajili yao, walikuwa bado wanalia.
Why? They only had redemption in part.
Kwa nini?
Unless he take that book and claim them, they're going to remain in part redemption.
Walikuwa na ukombozi kwa sehemu, isipokuwa achukue kile kitabu na afanye kazi ya kudai, wangeweza kusalia katika ukombozi kwa damu.
They will never, they had redemption by blood, but there's redemption by power and redemption in joy, completeness and joy.
Kuna ukombozi kwa damu, walikuwa na ukombozi kwa damu na ukombozi kwa nguvu na ukombozi kwa furaha au ukombozi kwa utimilifu.
Full, complete redemption. See? Brother, he did the purchasing work, redemption by blood. Then when the Holy Ghost come and quicken you, amen, brother, bringing your fresh subject, giving you a new nature, amen.
Ndio ukombozi kwa damu, kazi ya kununua. Ndio wakati Roho Mtakatifu anakuja, ni ukombozi na kuweka mwili wako na kupa asili mpya.
Then redemption by power.
Huo ni ukombozi kwa nguvu.
See, then there's redemption in completeness and joy.
Ndipo kuna ukombozi kwa utimilifu na furaha, wakati mwili huu uliokufa utakapovaa kutokufa.
Full when this mortal will put on immortality. And so they was waiting for him to open that book.
Na hivyo walikuwa wanangojea kufungua kile kitabu.
If he didn't open that word, if he didn't prevail, there's no complete redemption.
Kama asingefungua hicho kitabu, basi kama asingeshinda, kusingekuwa na ukombozi mkamilifu.
You know why many churches today is living in a condition and they don't know where to go, they don't know what to do.
Unajua kwa nini makanisa mengi yanayo katika hali waliomo hawajui nini cha kufanya?
And they only have redemption in part. They come out of the system, but they can't come into the promise and be placed position.
Kwa sababu wamefanyia ukombozi kwa sehemu, wametoka katika mfumo, wana ukombozi kwa sehemu, lakini hawajarejea katika mahali pao.
They only have redemption in part. See, you know why? Because many people, they fail to realize you have to prevail.
Unajua kwa nini watu wengi wanashindwa kutambua kwamba wanapaswa kushinda?
If that minister hasn't overcome, how could he open that word?
Kama
How could he begin to place his people?
ile huduma singeweza kuja kufikia mahali fulani,
Reveal to them in the book, brother, what the inheritance is. Give them the channel to go and fight and take it and take the place.
kuwa ulete watu wafikie mahali wajue utambuzi wao na katika mkondo ambao wanaweza kuchukua mahali pao.
And John began to weep when he saw no man was worthy.
Na Yohana alianza kulia alivyoona kwamba kuna mtu aliyestahili, lakini yeye aliyeshinda na kuchukua kitabu na kuvunja muhuri zake.
But then he who prevailed took the book and loosed the seals. Then in Revelation 10, he is coming now with the open book, and his foot is upon the inheritance that that title deed relates to.
Ufunuo 10, alikuwa anakuja sasa na kitabu kilichofunguliwa na mguu wake sasa uko juu ya urithi wake. Ile hati miliki
But catch this.
inahusiana na haleluya.
John was weeping when he saw no man could take the book from the hand of him that sat on the throne.
Lakini pata hili, Yohana alikuwa akilia alivyoona yule mtu, hakuna mtu aliyeweza kuchukua kile kitabu aketi katika kiti cha enzi.
John never realized. He never thought for one moment he too would one day have to stand in the same position and take the book too.
Yohana hakutambua, hakuwazia kwa sehemu moja kwamba yeye pia siku moja ingebidi asimame mahali pale pale na kuchukua kitabu pia.
There's two takings of the book. A taking of the book out of the hand of God in heaven, and a taking of the book out of the angel on the earth.
Kuna kuchukua kitabu kwa mara mbili, moja kutoka Mungu aliye mbinguni na nyingine kuchukua kitabu kutoka kwa malaika aliyeko duniani.
Think of it.
Wazia jambo hilo.
John wept when no man could take that book.
Yohana alilia wakati hakuna mtu angeweza kuchukua kile kitabu.
John didn't know
Yohana hakujua kwamba kilichomfanya Yesu achukue kile kitabu
what made Jesus take that book. Only he who paid the price have rights to take the deed and break the seals.
ni wakati amelipa gharama tu. Ndipo sasa na hati miliki ya kuchukua ile miliki hati na kuvunja muhuri zake baada ya kulipa gharama.
No man have a right, a legal right to take the Only the one who paid the purchase price.
Hakuna mtu aliye na haki ya kuchukua kitabu isipokuwa yeye aliyelipia gharama ya kununua, kwa sababu ile hati miliki ni ushahidi wa kwamba mnunuaji amelipia gharama ya ukombozi kuweza kufanya madai ya ukombozi.
Because that deed is the evidence of the purchase. And only the purchaser who paid the redemption price could make the redemption claim. I can't claim something that you believe for.
Siwezi nikadai kitu ambacho wewe unaamini kwa ajili yake.
I can't claim something that you sacrifice for.
Siwezi nikadai kitu ambacho wewe umelipia gharama kwacho.
No, sir. No, brother. You have rights. If you do it through me, it's okay.
Hapana bwana, wewe una haki ukifanya kwa ajili yangu ni sawa, lakini Mungu pekee anaweza kafanya kupitia kwa wale, ni kukaa kwake ndani yao.
But only God can do it through the ones. Amen. By his indwelling inside of them. And so what did God do? He was showing that man was going to become a co-worker.
Kwa Mungu alifanya nini? Alikuwa anaonyesha kwamba mtu anaenda kuwa mfanyakazi mwenza.
John had to take the book too. He said, go and take that book.
Kwa hiyo Yohana ibidi achukue kitabu pia.
But John says, but only a kinsman could take that. That's a title deed.
Akasema nenda kachukue kitabu.
That is the redemption claims.
Yohana akasema ni mkombozi tu jamaa karibu angeweza kuchukua kile kitabu na kufanya madai ya ukombozi.
How can I take that? You have to be related. You have to be willing. You have to be able.
Utachukuaje hicho kitabu?
You have to be a kinsman to take that.
Unapaswa uwe na uhusiana, unapaswa uwe na uko tayari na unaweza.
He said, yes, but I'm making you a co-worker by dwelling in you, John.
Akasema ndiyo, lakini nimekufanya mfanyakazi mwenza kwa kukaa ndani yako.
I'll finish my work in you and through you.
Nitamaliza kazi iliyosalia ndani yako.
And friends, that's you and me in this hour. Think of it.
Waziri marafiki, hicho kitabu ambacho Yohana
That book that John was told to go and take, that was the title deed that Adam forfeited in the Garden of Eden.
alipoenda kuichukua, ile hati miliki ambayo Adamu aliacha katika bustani ya Edeni.
Adam didn't have a physical book.
Adamu hakuwa na kitabu cha kawaida.
That title deed, he was made in the image and likeness of God.
Ile hati miliki alikuwa amefanya mfano wa Mungu na ukamilifu wa Mungu, uzima wa Mungu mwenyewe.
He had God own life. He was the offspring of God. And when he fell, he lost that image. He lost that life.
Na alivyoanguka akapotea ile sura, akapoteza ule uzima.
Think of it. And it went back in the hands of God.
Wazia jambo hilo, ikarudi kwenye mikono ya Mungu mwenyewe.
God held it. Adam had it no more.
Mungu akaishika.
God had it.
Adamu hakuwa nayo tena, Mungu alikuwa nayo.
No man could take it.
Hakuna mtu angeweza kuichukua.
Satan squatted on the inheritance.
Shetani alikuwa anaishi tu kwa kuibia katika urithi.
Then we find a lamb comes and take that book.
Ndipo tunakuja kwa mwana-kondoo sasa, anakuja na kuchukua kile kitabu.
Adam don't have it no more. God don't have it no more. A lamb has it now.
Adamu hanayo, Mungu hanayo tena, lakini mwana-kondoo anayo sasa.
Hallelujah. Then Revelation 10, we see another mighty angel coming with that book.
Haleluya. Ndipo Ufunuo 10 tunaweka mwingine akishuka kutoka na kile kitabu.
Adam don't have it. God don't have it. The lamb don't have it.
Adamu hana, Mungu hana, mwana-kondoo hana.
A mighty angel have it.
Malaika yule mkuu anacho.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
The book is not changing hands.
Kitabu hakibadilishi mikono.
The one who is holding the book is changing form.
Ni yule ambaye ana kile kitabu anabadilisha namna na mfumo.
Hallelujah. He's changing form.
Haleluya, anabadilisha mfumo tu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
And he comes down the earth.
Na anashuka duniani.
Not in Luther time.
Sio wakati wa Luther, sio wakati wa Wesley, sio wakati wa Pentekoste,
Not in Wesley time. Not in the Pentecostal time. But at the end of the Pentecostal age, after the denominational ages are run out, he comes down with a book.
lakini mwisho wa kizazi cha Pentekoste, baada ya vizazi vya dhehebu vimeisha,
And then John was told, go and take the book and eat it.
ndio anakuja kitabu kidogo. Ndipo Yohana anaambiwa sasa, nenda kachukua kitabu na ukile.
Adam don't have the book. God don't have the book.
Adamu hana kitabu, Mungu hana kitabu, mwana-kondoo hana kitabu, malaika hana kitabu pia, lakini kitabu kiko ndani ya Yohana.
The Lamb don't have the book. The angel don't have the book no more. The book is inside of John. Hallelujah! Glory be to God in the highest.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Amen.
Lo, jamani, utukufu.
Glory! Now catch this part now.
Hasa pata sehemu hii sasa.
Revelation 10:7 is a Gentile prophet from 1946 to 1965.
Ufunuo 10:7 ni mjumbe wa kimataifa au nabii wa kimataifa, 46 mpaka 65, huduma ya mivuto mitatu, akaondoka jukwani 65.
A ministry of three poles went off the scene in 1965. Revelation 11 verse 3, two Jewish prophets.
Ufunuo 11:3 ni manabii wawili wa Kiyahudi,
There's three prophets between the sixth and seventh trumpet. One to the Gentiles before the rapture, two to the Jews after the rapture.
manabii watatu, mmoja kabla ya unyakuo na wawili baada ya unyakuo, kati ya baragumu ya 6 na 7.
The Gentile prophet left in 1965. The two Jewish prophets is yet to come. And sometime between the Gentile prophet and the Jewish prophets, between 1965 and Moses and Elijah coming, that title deed is to go back inside the human flesh.
Yule mataifa ameondoka 65, wale wawili wa Kiyahudi hawajaja, na katikati ya 65 na hadi Musa na Eliya kuja, ile hati miliki imerejea kwa mwili wa nyama, ambapo Yohana alikuwa pale.
Where John was to take the book. This is the secret. The world is in the bride as Christ was Mary.
Hii ndio siri, neno liko ndani ya bibi harusi kama vile liko ndani ya Mariamu.
But there's a people on the earth, hallelujah, who is going to become co-workers with God.
Kuna watu duniani ambao wanaenda kuwa wafanyakazi wenza na Mungu.
Amen. The word becoming flesh and the flesh becoming word.
Amina. Mungu, neno likifanyika mwili na mwili ukifanyika neno.
A redeemer. God making you a redeemer.
Mkombozi.
Making you related. God in relationship to your family.
Mungu akifanya mkombozi ukihusiana naye, Mungu uhusiano na familia yako.
Oh my. God in relationship to people out in the job, where you work, in the church.
Lo jamani, Mungu akiwa na uhusiano na watu katika kazini mwako,
Hallelujah.
haleluya, kanisa lako. Haleluya, utukufu.
Glory. Between the purchase and work.
Katikati ya kazi ya kununua,
Between the purchase and work and Calvary and the claiming work, There is 7 decades, 7 church ages where he breaks the seals.
katikati ya kazi ya kununua Kalvari Na kaza kudai kuna miongo saba, nyakati saba za kanisa ambao wanavunja mihuri.
Hallelujah.
Haleluya!
And but it comes back in the hands of the original owners.
Na ndugu, inarejea katika mikono ya mmiliki wa asili.
My brother, my sister, if we knew what God had placed in our possession, many of you go in the store and you see a nice pair of shoes, a wedding coming up, and it says, my, that's just the shoe I want.
Ndugu na dada, kama tungejua kile ambacho Mungu ameweka katika miliki zetu. Watu wengi mnaenda katika duka na kuona viatu pale, kuna harusi nakuja na wasema, jamani, ningepata vile viatu ningeweza kuwa kulinganishwa na vazi langu.
Going to match my suit, going to match my dress. You look at the price. You see, it costs so much money. You open your purse and you check your money.
Unaona thamani pale na unaangalia kama una pesa, unafungua
You walk in the store. You say, let me see a pair of shoes. Size 7, size 10, whatever your size is.
mkoba wako na kuangalia, unaona na unaona pesa zako.
You put your foot in that shoe, it fits you just right.
Unaenda kwa yule muuzaji unasema size 10 au size 5, na unaweka mguu katika yule kiatu, unaona kina kufiti sawa sawa, unasema taichukua.
You say, I'm going to take it. You can't walk in the store with it. You got to pay the price for it. Because it belongs to the store. The store is holding it. But by virtue of the price that is being paid, you are becoming the legal owner of that pair of shoe.
Unaona, hauwezi ukaenda nacho nje, lakini kwa sababu umekilipia gharama ni cha kwako.
You pay the price for it.
Sasa umekilipia gharama, unakuwa mmiliki halali wa hicho kiatu.
You have it. It's in your bag. The sign of the date. You have a bill with the name of the store, with a date, with a cashier, with the cost of the shoe, with the serial number of the stock.
Sasa umelipia gharama yake, kiko kwenye begi lako, kuna saini pale na tarehe, na una bili, na kuna namba inaonyesha ya duka gani na tarehe na kila kitu, na uko kwenye begi lako, lakini bado uko pale kwenye ile duka.
And they give you a copy and they keep a copy. And you have it in your bag. But you're still looking around in the store. And you're watching this and you're watching that. And all of a sudden, some security guard who didn't realize you had paid for that pair of shoe.
Na ndipo ghafla anakuja mlinzi pale na anatambua kwamba umelipia hivyo viatu na hivyo kwenye begi lako, na yeye anakushika mkono, anasema nimekukamata wewe,
They saw when you put it in the bag. And they run up to you and grab you by the hand and say, I caught you red-handed. You're going up today. We caught you. We giving shoplifters a hard time this Christmas season.
tumekukamata. Ninyi ni watu ambao mnaiba vitu humu ndani, na huu ni wakati wa Krismasi, tumewakamata.
Oh my. If you don't know what that little piece of paper means,
Sasa kama hujui kwamba kile kipande cha karatasi kinamaanisha nini, ile hati ya kununua, ule ushahidi wa thamani iliyolipiwa,
that deed of purchase, that evidence that the price was paid, that you have all claims on that purchase possession.
una kwamba una madai yote kwa hiyo ililipiwa.
You can get scared and say, please, mister, please, please, take back your shoe, toss them in the prison.
Hauwezi kuanza kuogopa ukasema, jamani, sasa chukua viatu vyako, oh, msipeleke gerezani, jamani, jamani, sirudi tena hapa.
I'm sorry, I'm going to get the store right now. I'll never come back again. No.
Hapana.
If you know what that means, if you understood the transaction,
Kama unajua inamaanisha nini, kama ulielewa na yale mawasiliano, ndugu, kama kikugusa utamwangalia usoni na utasema, hebu ondoa mikono yako juu yangu mimi, usiniguse.
brother, from the time he touched you, you look him in the eye and you say, take your filthy hands off of me. Don't touch me. Amen. Oh, hallelujah.
Haleluya, amen, haleluya.
Oh, my. You see where you are standing.
Oh, jamani, unaona unaposimama, utukufu kwa Mungu.
Glory be to God. You stand here, friends. You know you have the deed.
Unasimama mahali pale, marafiki, unajua unayotimiliki, unachukua ile hatimiliki, unaonesha ile ishara, unaonesha ushahidi wa ile hati miliki ya asili.
You take your deed out. You display a token. You display the evidence, the abstract title deed. He looked at it. He wants proof.
Unaangalia, anataka uthibitisho, anarejesha kwa keshia na anayefungua pale kitabu cha manunuzi, kile kitabu cha ukombozi.
He takes it back to the cashier, and she opened her big book of sale, her book of redemption. But they search it all the way back, and they find the duplicate, and it dovetail together.
Ndugu, wanatafuta kote na kuangalia ile kopi yake na vinaumana pamoja.
Hallelujah!
Lo, jamani, haleluya!
You know it belongs to you.
Unajua ni ya kwako, hakuna mtu anaweza kukutishia.
Nobody can bluff you out it because you know what you possess. Did you notice?
Je, utambua kwamba kulikuwa na hati mbili katika chombo cha udongo?
It was two deeds in one earthen vessel. One was sealed and one was open.
Moja ilikuwa imetiwa muhuri na nyingine ilikuwa iko wazi.
Adam was masculine and feminine.
Adamu alikuwa na kiume na kike kwa wakati mmoja.
And God created an earthen vessel, the great potter, formed a vessel in Genesis.
Mungu aliumba chombo cha udongo, yule muumbaji mfinyanzi mkuu akatengeneza chombo kule mwanzo kule, akapulizia ndani yake pumzi na Adamu akawa nafsi hai.
And he blew into it, and Adam became a living soul. And Adam and Eve was in that one earthen vessel. Adam could be revealed, but Eve was shut up, unexpressed.
Adamu na Hawa walikuwa ndani ya chombo kimoja cha udongo. Adamu angeweza kufunuliwa, lakini Hawa alikuwa bado alitiwa muhuri, angefunuliwa majira mengine.
She was to be revealed in another season. And so Adam could walk in fellowship with God.
Kwa hiyo Adamu angetembea katika ushirika na Mungu, lakini Hawa alikuwa bado ni siri iliyofichwa.
But Eve was still a hidden mystery, not yet revealed. The bride in seven church ages.
Bibi harusi katika kanisa za kanisa, utukufu.
Glory! Then after Calvary, God put Adam to sleep on the cross.
Ndio baada ya Kalvari Mungu akamweka Adamu kulala msalabani na Kalvari, na kutoka ubavuni mwake akamchukua bibi harusi, na alivyokuja akamjenga kutoka miguuni mpaka kwenye kinywa, Pentekoste, na macho wakati wa nabii, na hadi kichwani.
Calvary. And out his side, he took the bride out. And then when she came, he built from the feet all the way up to the mouth, the Pentecost of the eyes, the prophetic vision, right up to the head. Eve represented the living book of redemption.
Hawa aliwakilisha kitabu hai cha kitabu cha ukombozi kinachoishi, na walivyokuja pamoja wakaungana pamoja, waliumana sawa sawa.
And when they came together, they both dovetailed. Adam said, bone of my bone and flesh of my flesh. To prove that she was the other half.
Adamu akasema, huyu ni mnyama katika nyama yangu.
When Jesus came, in that body, God created in the womb of Mary.
Wakati Yesu alipokuja,
Was both masculine and feminine.
Alipokuja katika tumbo la Mariamu, alikuwa na sehemu ya kiume na ya kike kwa wakati mmoja.
The Son of Man could be revealed, but the bride wasn't him express.
Mwana wa Adamu angeweza kufunuliwa, lakini bibi harusi alikuwa bado hajafunuliwa.
You was in him at that time, but you was a hidden mystery. You had to come forth in your own age.
Wewe ulikuwa ndani yake wakati ule, ulikuwa ni siri, lakini sasa uje katika kizazi chako huko mbele, kama Paulo alikuwa katika kizazi kingine na bibi harusi anakuja katika kila kizazi na Luther katika kizazi chake.
Like Paul had to come in his own age. Like Luther had to come in his own age. To make up the bride through seven church ages. But when the bride was taken out at the end of the seventh church age, when that seventh seal book was opened, brother, that sealed deed, the mystery of the bride of seven churches will dovetail with Christ to prove that they are no longer two, they are one.
Lakini bibi harusi alitolewa wakati mwisho wa kanisa za kanisa, wakati hati miliki iliyotiwa muhuri ilipofunguliwa, na bibi harusi akaungamana na Kristo kabisa kuthibitisha kwamba sio wawili tena, ni mmoja.
The head and the body coming together. She will be him revealed. She will be faith with faith, virtue with virtue, life with life, word with word, spirit with spirit.
Kichwa na mwili vikija pamoja, akijua kwamba yeye ni imani ya imani yake, nguvu ya nguvu yake, na uhai wa uhai wake.
They will be one to fulfill the prayer of Jesus Christ. But that is this hour, that deed, the sealed one, you is part of that, you is a mystery in there.
Ni mmoja wakitimiza maombi ya Yesu. Ndugu, katika saa hii hii hatimiliki iliyotiwa muhuri, wewe ulikuwa sehemu yake, ule urithi, Roho Mtakatifu, kila ahadi ilikuwa ndani ya Roho Mtakatifu, na kila wakati ule muhuri uvunjwa, ilifunua sehemu ya urithi.
That inheritance, the Holy Spirit, every promise was in the Holy Ghost. And every time that seal broke, it revealed part of our inheritance. Now we have the whole full seven seals.
Ndipo sasa kuna mihuri yote saba sasa Mungu akileta katika utimilifu katika duniani katika saa hii.
God bringing a full man back, bringing the earth back in this hour. Can't you see what the Holy Ghost is given for?
Je, huwezi kuona kusudi la Roho Mtakatifu kuletwa?
You have to look there and get all paranoid. But you can know you have what it takes to do the kinsman part.
Haupasi kuangalia kule na kujisikia vibaya na kuhangaika.
It's a shame and dishonor when somebody will be unwilling to do it.
Unajua kwamba una kile kinachogharimu kufanya kazi ya ukombozi. Ni aibu na kutokosa heshima kwa mtu fulani ambaye atakuwa hayuko tayari, iwe ni katika kukomboa taifa au kukomboa familia au kabila.
Whether it is to redeem a nation, whether it's to redeem a family, whether it's to redeem an individual, whether it's to redeem a tribe. Look what was in the Bible. Samson for his tribe, Moses for his nation, Abraham for his family.
Samsoni kwa kabila yake, Musa kwa taifa lake, Abrahamu kwa familia yake, Yesu kwa bibi harusi wake.
See, Jesus for his bride. Think of it, friends. That mystery redemption being revealed in you and me.
Wazia jambo hilo marafiki, ile siri ya ukombozi ikifunguliwa ndani yako na ndani yangu.
What an hour when we see our place.
Ni saa jinsi gani tunavyoona mahali petu?
Doesn't that give value to our Christianity?
Je, hiyo haileti thamani kwa Ukristo wetu?
Not just coming to church to hear a message, but to realize you are the living representation of Jesus Christ
Je, kuja tu kanisani na kusikia ujumbe, lakini kutambua kwamba wewe ni wakilishi wa Yesu Kristo
until the word can make everyday living to you.
hadi neno linafanyika kila siku katika maisha yako likiishi.
Let us stand to our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Oh, let us lift our hands and praise him this evening.
Hebu tuinue mikono yetu na kumsifu yeye jioni letu, huyu Mungu mkuu.
This great mighty God. Hallelujah.
Haleluya!
Glory be to God in the highest.
Utukufu kwa Mungu aliye juu sana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We praise you, we glorify you, Lord.
Jamani, tunakusifu, tunakutukuza, tunalitukuza jina lako.
We magnify your great mighty name. How great is our God this evening.
Jinsi Mungu aliye mkuu jioni ya leo.
We are so thankful, oh God, to be in your presence.
Tunasema asante Bwana kusimama katika uwepo wako, Mungu, kuona neno lako na saa hii ikijifunua, kuona sehemu ya siri ile na jinsi inavyofanyika kibinafsi.
Lord God, to see your word, to see the hour we are living in, to see the great mystery that is unfolding, to see we are part of that mystery, oh God. May you make it personalized. May you make it a reality in the heart and life of every individual, in fathers, in mothers this evening, in young men, in young women, oh God.
Hebu ifanye uhalisia katika mioyo yetu, kwa kila mtu binafsi, katika baba na mama na vijana na wa kike na kiume.
Father, every one that is here that desiring these things, hungering and thirsting for these unfolding realities.
Baba, kila mmoja yuko mahali hapa anaona shauku mambo haya, akiwa anaona njaa na kiu kwa uhalisi huu ulio halisi.
Oh God, may you grant it this evening, Lord. We praise and we thank you for it, Father.
Mungu, jalia jambo hilo jioni ya leo.
We bless your wonderful name.
Tunakusifu, tunaibariki jina lako, tunaibariki jina lako kuu.
We bless your great mighty name, Lord. We make ourselves available to you this evening. We come, oh God, that you might take us and sanctify us and cleanse us, oh God, and give us a refilling of your Holy Spirit and bring a fresh revelation in our hearts by which we can become the living word made manifest.
Tunajiweka, tuko tayari Bwana jioni ya leo. Tunakuja Bwana tukiomba kututakasa na kutusafisha. Mungu, na kutujaza tena Roho Mtakatifu na kuleta uamsho ulio dhahiri na katika mioyo yetu, kwamba sisi tuweze kudhihirishwa, kwamba ungeweza kwenda katika mwendo huu wa mwisho kumaliza kazi yako na agizo lako Bwana.
Oh God, that you can go forth in this final ride to finish up this great commission, Lord. I pray you take it in their hearts and lives of your children this evening. May you grant it, dear Lord.
Ninaomba Bwana katika mioyo ya watoto wako jioni ya leo Bwana, ujalie, jalia jambo hilo Bwana, ifanye halisi Bwana.
Oh God, may you make it so real, Father. Lord, may you make it so simplified, oh God.
Bwana, ifanye iwe rahisi Bwana.
May they see, dear God, this great mystery, what these seven thunders are, this great time that we are living, oh God.
Hebu aione Bwana siri hii kuu na hizi ngurumo saba, ambao huu wakati mkuu ambao tunaishi ndani yake kumalizia kazi ya ukombozi.
Lord, how you are Redeemer still. Finish up your plan of redemption, Lord. We be co-workers with you. Let it be this evening, Jesus.
Tufanyika watenda kazi wenza na wewe Bwana.
Oh God, let faith be so anointed to birthed out of your promises that we recognize our position in the word, Lord.
Hebu na hiyo Bwana jioni ya leo Bwana, kwamba umanye tatia upako Bwana kuweza kutambua mahali katika neno, kwamba tutatembea katika ule mkondo wa imani ambao umefungua kwa ajili yetu.
We walk in that channel of faith that you have opened up to us by revelation. Let that inspiration move in the hearts of your children this evening.
Hebu uvuvio wako utende katika mioyo ya watoto wako Bwana jioni ya leo.
Oh, give them the overcoming faith, Father. May you grant it, Lord.
Uwape nguvu, imani ya kushinda.
May you grant it, we pray. We thank you, Jesus.
Bwana, jalia jambo hilo Bwana, tunaomba tukiomba na kusifu jina lako takatifu, tukipatia utukufu na heshima.
We praise your great mighty name. We give you honor and glory, oh God. Hallelujah.
Mungu, haleluya, haleluya Bwana.
Hallelujah, Lord. Glory and praise be unto your name.
Oh, utukufu Jina lako litukuzwe.
Oh,
Asante Yesu, asante Bwana. Yesu, haleluya, haleluya, haleluya! Utukufu kwa Mungu aliye juu sana. Asante Yesu, asante Bwana.